TV
Na mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili, wakati ambapo tunazamia mjadala wetu wa siku ya leo, na nilivyokuarifu ni kwamba kila siku ya Jumatano ni jungu la ugatuzi, tukiangazia namna kaunti mbalimbali zinaendelea na shughuli zao kuhakikisha maendeleo na huduma zinamfikia Mkenya kule mashinani, kwa kuwa ndilo lililokuwa kusudi na ndilo kusudi la ugatuzi humu nchini. Mtazamaji, tunazidi kuiangazia haya ndani ya studio, vilevile tunakushirikisha ukiwa kule nyumbani. Sema nasi, tupigie simu, tueleze unadhani kwamba ugatuzi unaendelea namna ambavyo ulikusudiwa kuendelea na vilevile kukufaidi. Unadhani ugatuzi unaendelea kukusaidia namna ambavyo ulikusudiwa? Hayo yote tunazidi kuyazungumzia hapa. Sema nasi kupitia nambari ya simu, unatupigia simu live, na vilevile tutumia rafa fupi kupitia nambari ambayo iko kwenye kiwambo chako kwenye WhatsApp, na vilevile tutumia rafa fupi katika mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook TV47 Digital, akaunti yetu ya X at TV47 Digital, akaunti yangu pale X ni ya Josh Onsare, na tuko mubashara kupitia akaunti yetu ya YouTube TV47 Kenya. Na vilevile mtazamaji, hapa studioni sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wachanganuzi wa masuala ya ugatuzi na vilevile masuala mbalimbali ambayo yanahusu uongozi na vilevile uchumi, na niwatambulishe studioni. Aliye karibu nami hapa ni CPA Geoffrey Gitau, ni mtaalam wa uchumi na pia amewahi kuwa afisa mkuu mtendaji wa NHIF. Karibu sana bana CPA Gitau.
Asante sana, asante sana.
Vilevile mtazamaji, niko naye Michael Agwanda, ni mchanganuzi na ni mtaalamu wa masuala ya uongozi na vilevile anachambua kweli kweli namna ambavyo siasa zinaendeshwa humu nchini. Agwanda, karibu tena. Mwaka mpya umeanza vizuri?
Shukran sana Bwana Joash. Mwaka mpya ameanza vizuri, nadhania wewe pia umeanza vizuri.
Naam,
Vile nimekuona na suti bana na nyuso iking'ara ni kama mzuri.
tumeanza vizuri, tunashukuru. Tunashukuru. Naam.
Asante.
Gitau, mwaka mpya vipi?
Tuko salama, tumeanza vizuri hata kama watu wetu wako hafla ya kurudisha watoto shuleni, lakini kule mashinani watu wanajikaza, lakini uzuri watu wako na afya njema ya mazao yamekuwa mazuri mwaka uliopita, so afya si mbaya.
Ndio, ndio. Naam, watu wako afya. Naam. Naam, shukran sana kwa hilo. CPA Gitau, nianze na wewe tukizungumzia jungu la ugatuzi siku ya leo, tunajikita na suala la matumizi mabaya ya fedha za umma katika kaunti. Ni maswala ambayo yamechipuka na tumeweza kuona yule control of budget akiflag some of the counties akisema kwamba kaunti zinatumia pesa vibaya na kuna pesa ambazo zinatumwa kaunti hazitumiki, unapata zimerudi back to the exchequer. Labda haya maswala tukizungumzia matumizi mabaya ya fedha, kwa mtazamo wako unayaonaje katika kaunti?
Ni kweli kuna changamoto pale, manake kisheria tunasema asli 30 inafaa iende kwa development, ile tunaita development funds, na asli 70 kwa recurrent.
Ndio.
Hata kama bado hiyo iko juu, recurrent 70% bado iko juu, lakini kwa kisheria sasa hivyo ndivyo iko. Lakini unapata hakuna kaunti zenye zinafikisha hivyo. Unapata kaunti nyingi rasilimali zote zaenda kwa kutumika ile hali ya kutumika kila siku, tunaita recurrent expenditures, zinaenda kwa mishahara, zinaenda kwa mambo ya kuendesha ofisi. Hakuna kile kitengo kinafaa kiende kwa development ama kujenga ile kaunti. Kwa hivyo unapata kuna changamoto pale, na ndio maana control of budget anaongelea yale mambo kusema kwamba kuna shida hapa, na unapata hata kuna kaunti zingine zimefungiwa rasilimali zao wasiweze kuzipata, manake hawajazingatia vile sheria inavyosema.
Naam.
Nikiangalia kama pale kwetu Nakuru unapata barabara duni, masuala ya afya hospitalini hamna madawa, hospitali zingine hata maji hamna. Ukiangazia pia masuala kuhusu na masomo ya watoto wachanga pia ni duni. Sababu ni nini? Manake hakuna kile kitengo kinachofaa kwenda kufanya yale maswala, hakifiki. Hawawezi kupanga tupate ile 30% imeangazia mambo ya development funds.
Naam. Naam, shukran sana. Agwanda, najua umekuwa katika masuala ya uongozi kwa muda na hivi sasa wewe ni mtaalam katika haya masuala. Tukizungumzia uongozi bora, basi tunatarajia kuona maendeleo bora. Tukizungumzia uongozi bora, tunatarajia kuona Mkenya pale nyumbani mashinani anatabasamu. Labda tunakosea wapi? Kwa sababu kuna matumizi mabaya ya fedha katika kaunti zetu, asilimia kubwa sana.
Bwana Joash, nataka kuchukua hii nafasi kuwashukuru wale ambao wamekuwa wakitutazama kwa mwaka sasa.
Naam.
Na nataka kusema kwamba 2025 imeenda, sasa tuko 2026.
Bila shaka.
Lakini nikitaka kwanza, nataka tu kusema tukiangalia maneno ya hasa ndugu yangu Geoffrey ambao yuko hapa siku ya leo. Okay, nikijua kwamba yeye alikuwa CEO wa NHIF.
Naam.
Na akaacha kazi kama NHIF bado inafanya kazi. Leo tuko na SHA na SHI na zinginezo ambazo hatuelewi. Huyu kijana ni kijana mdogo sana na alifanya kazi mzuri. Hakuna haja ya kuweka watu ambao hawajui kazi yao.
Ndio.
Na tunawacha watu tayari tumewajua kwamba walikuwa wakifanya kazi nzuri.
Naam.
Ni kwa nini nasema hayo? Kwa sababu Moi alituambia, hayati Moi alituambia, siasa mbaya, Maisha mbaya.
maisha mbaya.
Ugatuzi sio mbali sana na yale ambao tunayaona pale juu katika serikali kuu.
Naam.
Mara nyingi mtoto atafanya vile anavyomuona babake akifanya, sio vile babake anamwambia afanye.
Afanye.
Kwa sababu ataambiwa fanya hiki, lakini akiona baba akifanya chengine ambao sio ile alivyosema, yeye atafanya ile ambaye baba anafanya. Alafu baba atamuuliza, na kwa nini unafanya haya? Atasema, bwana, mimi sijui namna nyingine tena, ila tu vile unavyoifanya ndipo nitaifanya.
Bila shaka.
Tukiwa na siasa nzuri, ugatuzi itaendelea.
Naam.
Lakini tukiwa bado tuko na siasa mbaya, ugatuzi haitaendelea. Kuna mambo mengi ambayo yamesemwa katika hali ya kuran ugatuzi ama county government, lakini umeuliza hasa juu ya fedha ambazo zinatumika vibaya.
Naam.
Tukiangalia maneno ya governance, lazima tuone kwamba kuna control of budget hapa, kuna serikali kuu hapa na kuna county government hapa. Unanielewa vizuri?
Naam.
Control of government hao kazi yao ni kuangalia kwamba ile bajeti ambao mliweka chini, hiyo bajeti inafanya ama haifanyi. Lakini mara nyingi haifanyi. Mara nyingi tunaona kama bajeti imekuja Nairobi, control of budget aka approve, alafu ikirudi pale hao magavana wanachukua yale fedha zote ambao zingefaa ziende development, kwa maana zimekuwa earmarked, wanafanyia chenye wanataka. Alafu hata kama ni pending bills, unapata pending bills bado iko tu pale pale, lakini mara nyingi wakileta budget Nairobi wanasema tunataka kulipisha pending bill. Ikienda pale chini, magavana wanachukua hayo fedha alafu wanazitumia hao binafsi, kwa sababu hawezi tueleza kwamba hizo pesa ambao zilikuwa allocated for specific reason zikitolewa zilipelekwa mahali ambapo haikukuwa kwa budget na county assembly haiku approve. Inamaanisha gavana anachukua yale fedha na anazitumia peke yake. Kwa hii hali ya kwanza nataka kusema hivi, siasa mbaya, maisha mbaya. Ukiangalia kama central government ama serikali kuu haifanyi vitu vizuri, inamaanisha ugatuzi haitafanya vitu vizuri. Lakini nataka kuwafahamisha kwamba chairman wa EACC Bwana Oginde, Reverend Oginde, Dr. Oginde, ako na majina mengi sana, ni msomi, ameenda shule vizuri, na tena mtu ambaye amefanya kazi ya Mungu ambao huwezi kumwekelea matope kila mahali. Alikuja akasema kwa TV kwamba magavana, kuna counties nyingi ambazo zinafaa kupelekwa kwa jela. In fact akasema kwamba Homa Bay ndio ina lead kwa corruption. Lakini ukiangalia kwamba Homa Bay yenye anasema ina lead, na akauliza ilikuwa ile awamu ya Awiti ama hii awamu ya Gladys Wanga, akasema sasa hivi. Unanielewa?
Ndio.
Swali ambao tunataka kuuliza ni kwamba nilianza nikisema kwamba siasa mbaya, maisha mbaya. Kwa nini hawa watu ambao wamekuwa wakichukua fedha hasa magavanas, yenye mtu anaingia tu hivi unasikia amejenga nyumba ya half a billion, Mwingine anaingia hivi, unasikia sasa amenunua ndege. Mwingine anaingia hivi, na huyo mtu watu wamemjua, watu wanamuelewa vizuri, alikuwa ameishi namna gani, lakini mwaka 2 mwaka 3 sasa anakimbilia ndege. Na ndege tumejua kwamba ndege cheap kabisa kama ni chopa ni 250 million. Ukiendelea vizuri kama ni ndege bado mpya hivi 400 million. Unaelewa? Sasa amechukua ile pesa akaweka kwa ndege, unanielewa? Kwa sababu anataka kufanya campaign. Kwa nini serikali yetu haiwezi sema kwamba sio position yenye uko nayo, uhalifu ni uhalifu?
Ndio.
Kama mnataka kushika yule ambao ameiba kuku, mshike yule ambao ameiba bilioni 1. Sio ati tunamwangalia tu kwa sababu politics, oh, tunaangalia maneno ya siasa. Sio ati tunamwangalia tu kwa sababu baba yuko, na ukimshika huyo sasa baba atakuwa baba ameenda zake sasa, baba yuko, ukimshika huyo gavana sasa itakuwa mbaya sana kwa baba. Ama huyo ni gavana wa UDA, huyu hujui ni nani anasimamia UDA, ni president mwenyewe, huwezi mfanya chochote.
Nasema you should know people.
Alafu wanarudi kule ugatuzi na wanawawekea wale joto ambao wanafanya nao, unanielewa? Mpaka wanafikiria huyu is untouchable. The moment tumekuwa na maneno ya untouchable hata kwa uhalifu ambao inafanyika kwa county government, hatutaenda mbali.
Bila shaka.
Na nimeona, nimekaa na watu wengi sasa ambao wanafikiria ni ugatuzi inasaidia watu ama haisaidii. In fact, saa hii kuna discussion ambayo inasema hii ugatuzi iendelee mbele ama isiendelee mbele kwa sababu ya bad leadership yenye tumeona in the last 13 years. Na wasipochunga wakiendelea hivi, Wakenya labda wanaweza kubadilisha maneno na waseme kwamba hey, hebu tukae hapa, hebu tuangalieni hii ugatuzi kidogo.
Shukran sana Michael Agwanda kwa kauli hiyo. CPA Gitau, kuna masuala mengi yanajitokeza. Wewe ni mtaalamu wa masuala ya kiuchumi, na tunapozungumzia planning, mara nyingi nyinyi kama wataalam mnasema ukifeli kuplan basi mambo yote yameenda segemnege, si ndio? Sasa tunapozungumzia hili swala la planning katika kaunti, tufanyeje ili tuhakikishe hatuna hizi misappropriations alivyozungumza Bwana Michael Agwanda akasema kwamba unapata pesa imetengewa hapa, ikifika kwenye kaunti inaenda kule kwingine.
Kabisa.
Tufanyaje ili tuweze kuhakikisha basi hizi pesa ambazo zimewekwa kununua glasi kwa mfano zimenunua glasi, kama ni kununua gari ya kaunti zimenunua gari ya kaunti bila kuelekezwa kwingine.
Ingine.
Tufanyeje?
Asanti sana.
Naam.
Na naona Michael hapa kwanza ametaja swala nyeti sana ya kwamba tumeua institution muhimu sana yenye ilikuwa inaitwa NHIF, tukaipandika majina zingine. Sasa mambo na insurance ya bima ya afya nchi hii tena hamuna, lakini Wakenya wenyewe wajionee, wajue kujichagulia viongozi.
Ndio.
Kabla ni kujibu swali lako, ripoti ya Controller of Budget ya mwaka 2025, kaunti nyingi kile kitengo zinafaa zitenge kwenda masuala ya development, wengi walikuwa between 20 25, asilimia 20 to 25, wengi hawakufikisha ile 30.
Hata hawajafika.
Na ndio maana Controller of Budget ilibidi adelay zile budget, afungie wengine, afanye wengine wabadilishe na mambo kama hayo. Na kukiwemo masuala kama hayo, unapata kunakuwa na shida pale kwa kaunti, unapata hata mishahara madaktari hawajalipwa. Madaktari wakikosa kulipwa mishahara, wagonjwa hawatahudumiwa. Kunakuwa ni shida kubwa sana pale kwa kaunti. Pia kuna kaunti 26 ambapo bajeti zao zilikataliwa kabisa, hata si kwamba nendeni mbadilishe, zilikataliwa kabisa kabisa. Na tukija penye ulikuwa unaulizia, kuna shida sana manake tunasema hata kile kitengo kimewekwa cha development, unapata zile mambo yanafanywa kama pale kwetu Nakuru. Kuna mwaka tulijenga tunaita fish market hapa hapa Karai Naivasha hapa. Huo mjengo uligharamia milioni 243. Na sasa ni jengo tu.
Kila mtu anaionaga akipita kile.
Mi hata kitambo nilikuwa nafikiria ni kanisa ama nini.
Tulikuwa tunafikiria ni kanisa bwana, mpaka juzi ndio naelezwa.
Unaona milioni mia mbili na 43. Lakini sasa hizo ni pesa za umma zilienda pale. Zile pesa ni kama kutupa zilitupwa, manake hazihudumii mtu yeyote. Pengine mpango ulikuwa mzuri, lakini usipoanzisha mpango umalize, shida inakujia hapo. Watu wengi ama makaunti nyingi wanapenda kuanzisha majengo mengi, manake kuna faida pale kwa mjengo, manake wewe utapata ile kickback yako, unaona. Lakini hawazingatii kujua huu mjengo usipomalizika, ile faida kwa mwananchi hamna, ni kama umechukua zile fedha umezitupa. Na hiyo ndio shida tuko nayo sana sana sana, na ndio mimi nilikuwa naonelea hivi, pengine makaunti zingekuwa zinaraniwa na watu ambao ni mamanija, ma CEO, tutofautishe kidogo siasa pale, manake pale ile ni mahali unafaa uketi uendeshe hafla, ujue kupanga bajeti, ujue kupanga mikakati ya kazi. Ni ofisi inafaa ikuwe inazingatia mambo ya kazi na kuendelea mbele. Ndio ukiacha mpango huu unaendelea, hata ule gavana mwingine atakuja aingie, ataendelea na huo mpango. Ndio maana unaona tuna hili swala kubwa sana la pending bill. Shida inakuwa wewe umeingia leo ofisini, unasema hutaki kulipa hizi juu hazikuhusu.
Ndio.
Hazikuhusu ni kumaanisha nini? Wewe ile 10% yako pale hakuna. Si shida ingine, ile 10% yako pale haku. Sasa unataka kuanzisha miradi zingine zenye unasema ni zako. Lakini sasa mwenye kuumia ni nani? Ni mwananchi. Mwananchi. So kunafaa kukuwe na mpango maalum. Kama kuna mambo yalianzishwa yanafaa yamalizike. Kunafaa kukuwe na mpango wa miaka kadhaa kwa kaunti. Yeah. Kama sasa mimi natarajia kuingia pale Nakuru 2027, nitapanga mikakati ya miaka kadhaa na itakuwa ni mtu mwingine akiingia pale, wananchi wanadai huu mpango ulikuwa unaendeshwa hivi uendelee, manake wananchi wanaona faida yake. Yeah. Kama ni mpango wa afya, wananchi wanaona faida yake. Usije ukajaribu kufanya mambo mengine, kujaribu kitu mpya yenye haujui hata hujui unaelekea wapi. Lakini sana sana shida nimeona ya Wakenya, wanataka wajaribu kitu mpya, manake kuna faida yake pale, si faida ya wananchi. Kwa hivyo inabidi tutofautishe. Kazi ya umma inafaa ipatie wananchi faida, si wewe mwenyewe ujifaidi wewe mwenyewe. Na ndio maana pengine tunajiuliza, huu mfumo wetu wa kuchaguana kupitia kura ndio njia mwafaka ama namna gani? Manake kila mtu anaweza piga kura, lakini kila mtu ana ujuzi ule wa kufikiria na kujua kwamba hii kura ninayopiga ni nani nitakayechagua ama ni nani anayenifaa zaidi. Manake pia unajua wanasiasa ni wanasiasa, wana sarakasi mingi, wanajua kuhandaa watu, wanajua kujitafutia kweli.
Ndio.
Na mtu pengine yale anayosema haji kuyatekeleza. Ni siku gani wananchi watasimama waseme sisi tunataka wewe kiongozi uwajibike, yenye ulisema utafanya tunataka kuyaona sasa hivi. Na mimi natumai huu mfumo tunaenda wa mwaka ujao wa uchaguzi, wananchi wa Kenya wadai uwajibikaji wa viongozi waliowachagua. Nimeona siku hizi kuna mjadala mwingine unakuja kusema oh, sasa tunataka tuelekee Singapore. Oh, sasa tulikuwa tunaongea juu tutoe bottom utupeleke juu. Sasa mambo ya Singapore tena inakujia wapi? Kwanza tuonyeshe umetutoa chini ukatuleta juu, umetuwekea pesa mfukoni. Manake ile inafanyika saa hii pale mashinani. Ile tunaitaga disposable income ama hela za kijamii kwa nyumba pale, kwa familia pale, ile hela yao ya kutumia kila mwezi watu hawana. Unapata familia hawana, wengi wanategemea watu wao wenye wanafanya kazi nje. Lakini kitambo kulikuwaga aje, kila familia ilikuwaga na at least hela wanazoona. Mzazi alikuwa ana afford kulipia mwanafunzi shule, mtoto wake shule. Yeah. Kulikuwa na mazao. Juzi nilikuwa najadiliana na wataalamu wengine kuhusu kaunti yetu ya Nakuru, na swala moja lilikuwa ni kuhusu huu mmea tunaita pyrethrum. Unajua Kenya ilikuwa ina contribute between 80 to 90% of world pyrethrum production. Sasa hivi hatuna kwa hiyo hesabu tena jameni. Tulikosea nani? Ni mchanga wetu ama ni nani? Hapana. Ni mambo tu kufanywa mpaka mumea kabisa unakosea. Ile bodi ya pyrethrum tumejaribu kuirevive, haiwezi tena. Lakini saa hii kwa dunia mzima pyrethrum is counting to about 2 billion US dollars kwa dunia mzima. Wakenya wangekuwa wakipata faida pale.
Saa hii nchi kama Rwanda, Morocco, Tanzania hapa wana faida kubwa sana kupitia pyrethrum. Manake si kila mtu anasema twende organic. Twende organic na pesticides, si ni pyrethrum. Hamna mmea mwingine. So mfumo ule mwingine wa serikali yenye iliyokuwa tulijaribu sana kurudisha huo mmea, lakini bado unapata ni ngumu.
Ndio.
Na ule ni mmea unaweza faidi Wakenya wengi sana, especially pale kwetu Nakuru. Manake ukiangalia kutoka hapa Kinungi mpaka Mau Summit, huo mmea unaweza kuwa tu kila mahali. Na uhitaji mambo mingi, miezi 6 umeanza kuvuna. Miezi 6 umeanza kupokea, na kila unavunwa kila wiki 2. Kwa hivyo kwa mwezi unavuna mara 2. Kwa hivyo unapata familia wako na pesa mfukoni. Tusipofikiria mambo kama hayo, tutashinda tukiiba uchumi hii nchi mwaka kuja, mwaka nenda, mwaka rudi, na bado hatutasaidia kitu. Lazima kuwe na mipango maalum ya kujua pale kwa kaunti, na ndio maana tuliweka hii mambo ya ugatuzi. Lazima kuwe na mpango maalum kujua kila familia wako na household income. Tusipofanya hivyo, tutabidi tunajadiliana tu.
Naam, shukran sana kwa hilo Agwanda, nitakuwa narejea kwako ili tuweze kugusia swala hilo. Mtazamaji, hivi sasa nataka nikutoa hapa studioni nikupeleke kaunti ya Nakuru. Mwandishi wetu Mike Chalo yuko tayari. Mike, hivi sasa wakazi wanasemaje kuhusiana na mjadala wetu wa siku ya leo? Chalo?
Naam, asante sana Joash. Kweli kabisa tuko katika jiji hili la Nakuru na kwangu leo ninaungana nao wakazi wa jiji hili ambao watakuwa wananipatia tathmini ya utumizi wa fedha katika kaunti ya Nakuru. Kumbuka mwaka jana mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o aliweza kuorodhesha kaunti ambazo zilikuwa na idadi kubwa ya akaunti za banki, na hivyo basi kaunti ya Nakuru ikaweza kuorodheshwa namba 4 ikiwa na takriban akaunti za banki 311. Na hapa leo basi nao washikadau wa jiji hili ambao watakuwa wananielezea pengine matumizi ya fedha za kaunti yamekuwaje. Nikianza na wewe Mr. Laban, habari za asubuhi, ukoaje? Na mpaka sasa katika kaunti ya Nakuru matumizi ya fedha unaweza kuyachukuliaje?
Okay, kwa majina naitwa Laban Musunti, mimi ni mkaji wa Nakuru hii, na ukweli ni kwamba matumizi ya Nakuru County kulingana na budget ambayo inakuja Nakuru County is around 21 billion. 21 billion ukiangalia mji huu hapa mahali ambapo tuko katika CBD, ukweli ni kwamba there's no transformation, there's no positive change. Barabara ziko na mashimo, ukienda kule mashamba katika ward level there's no tangible transformation in terms of development. Na ukweli ni kwamba ukiangalia katika control of budget, there are accounts 311 bank accounts that we are questioning. Revenue is a problem katika hii Nakuru County. Ukweli ni kwamba we are not seeing any tangible development katika hii Nakuru County. And we feel ya kwamba hii pesa ambayo ya Nakuru County kuna mahali inaenda. Now, katika Auditor General report zinaonyesha wasiwasi. There's a lot of money ambazo ziko uncountable in terms of spending, legal fees na vitu zingine hapo. So there's no tangible development ambazo ina correspond budget ambayo ina county government ambayo pesa ya county government ambayo inakuja katika hii county government ya Nakuru.
Asante sana. Pengine nikiungana na wewe, wewe ni mwanauchumi katika jiji hili ndio Margaret Nyakang'o mwaka jana aliweza kuorodhesha akaunti 13 na 311 za banki ambazo matumizi yake akasema kuwa kwa njia moja au nyingine hayatambuliki. Pengine unadhani kaunti inafaa ifanye nini ili kuweza kuimarisha matumizi ya fedha zake?
Shukran sana. Kwa majina naitwa Economist Sami Muraya na senator mtarajiwa wa Nakuru County. Cha kwanza ningetaka kusema kulingana na katiba yetu, that is chapter 12 regarding the public finance, Article 207 clause 1, it's well stated that there shall be established a revenue fund for each county government for which shall, underline the word shall, be paid all money raised or received on behalf of the county government. Lakini sasa tunakuta the constitution is not being respected. Unakuta mtu amefungua accounts 300. So kama ambao walisoma kimombo, Lazima watutofautishie what is revenue fund and revenue funds in plural and in singular, kwa sababu mi understand tunastahili kukuwa na ile account moja kama ile ya national government ya consolidated funds. Kwa hivyo hii yote yenye tunakuwa county ya Nakuru iko na accounts 300. Hiyo ni ile ya mambo yenye tunaitaga ya wash wash. And tukirudi chini kidogo katika wadi zetu, tunajua mimi na rafiki yangu Morara Kebaso tumekuwa pale ground tukiangalia utumizi wa fedha za county government. Kwa mfano, katika wadi ya Ranetu moja mahali panaitwa Nyonjoro kwa ward administrators office ilikuwa imewekwa vizuri katika vitabu. Hiyo ofisi imefensiwa na the fence was built using Kenya shillings 1 million, but in really sense ukienda hapo ni kama hapa penye tumesimama, hakuna fence iko hapo. So there is a misuse of the county funds because there is no problem with revenue raising measures in our country. The problems is the now is the expenditure. Kwa hivyo tunasema kwa sababu hii pesa tunajua ikitoka kwa county, kwa national government ndio ikuja kwa devolution kwa county government, ambaye anatia sahihi mmoja wao ni control of the budget Nancy Nyakang'o. Hiyo tunastahili akuja tuambie hiyo pesa alitia saini ni kivipi, na mpira tunarudisha kwa Nancy Nyakang'o atupatie hiyo, tuchukue hiyo ripoti tupeleke pale kotini, na hawa watu tuwapeleke kwa wanafaa. Huyu governor wetu tumpeleke huko Kamiti. Asanteni
Asante sana. Kwa kifupi tu, kumekuwa na changamoto pia mgao wa fedha za serikali kuu kuweza kufikia kaunti pia umekuwa ukichelewa, na hivyo basi tumekuwa tukishuhudia ucheleweshwaji wa mishahara. Pengine wewe kama Mkenya wa jiji hili la Nakuru unachukuliaje matumizi ya bajeti ama ya fedha katika kaunti hii?
Hapa Nakuru mimi nataka, kwa majina naitwa John Rukwa, mimi na mkaji wa Molo. Ya kwanza mimi nashukuru Gavana Susan Kihika. Huyu control of budget nataka kumwambia ile pesa yote imetumwa Nakuru, tumeona kazi. Kazi inafanyika, mkienda hospitali kuna hospitali zinajengwa kule kwetu Molo zinajengwa, mkienda kila mahali gavana amefanya kazi.
Tukisalia tu hapo hospitali, kumekuwa na changamoto mbalimbali katika hospitali kubwa ya PGH hapa Nakuru. Kumekuwa na ukosefu wa dawa ama upungufu wa dawa sawa na vitanda vile vya wagonjwa, kuweza kupata kuwa baadhi ya wagonjwa wanalala wawili katika kitanda kimoja. Pengine unazungumziaje hilo?
Ile ni propaganda ya watu ya media, wale mabloga. Mimi mwenyewe nimeshuhudia ile hospitali for good sai imefanya kazi mzuri. Gavana anapeleka dawa kila wakati, gavana anapeleka dawa, wagonjwa wenyewe wanasema ni kuzuri. Kwa hivyo tunashukuru Gavana Susan na tunasema 2027 tutamuongezea kiti ingine ya gavana aendelee.
Asante sana Joash, ndio maoni hayo ya wakazi wa jiji hili la Nakuru. Umeweza kusikia baadhi wakisema kuwa fedha zimekuwa zikitumiwa vibaya kama alivyotanguliza ama kwa mujibu wa mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o, wengine wakisema kuwa fedha za kaunti hii zimekuwa zikitumiwa ipasavyo. Lakini vile vile pia ameweza kuorodhesha kaunti 26 ambazo bajeti zake zitakuwa zinasimamishwa kutokana na bajeti ama bajeti zilizotangulia kuweza kutumiwa vibaya, na hivyo basi kaunti ya Nakuru pia imeweza kuorodheshwa katika mojawapo wa kaunti 26 ambazo Margaret Nyakang'o amezuia bajeti zake, na huenda tukaweza kushuhudia msongamano ule ule wa kucheleweshwa kwa mishahara sawa na ukosefu wa huduma mbalimbali za kaunti. Kutoka katika jiji hili sina la ziada, kwako Joash.
Nam, shukran sana Mike Chalo ukitujia mubashara kutoka kaunti ya Nakuru ama jiji la Nakuru na kutupa hisia za wakazi kuhusiana na namna kaunti zinatumia fedha za umma. Na hivi sasa tunazungumzia hilo kwa sababu hivi sasa kuna masuala mengi ya matumizi mabaya ya fedha za umma katika kaunti, na tuliweza kuona kwamba yule ambaye ni mkaguzi wa hesabu za serikali ama ukipenda control of budget aliweza kuzitangaza baadhi ya kaunti ambazo zinatumia fedha za umma visivyo, na ndo masuala ambayo tunayajadili ili kutafuta namna na suluhu ya namna fedha hizi Zinafaa kumfaidi Mkenya kule mashinani. Vilevile mtazamaji, tunakushirikisha, sema nasi kupitia nambari ambazo zinawekwa kwenye kiwambo chako, na vilevile mtazamaji, sema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii ili sote tuyajadili haya. Unaweza piga simu, unaweza tutumia rafa fupi, nitakuwa nasoma jumbe hizo kadri muda unavyozidi kusonga. Tueleze kaunti yako inatumia fedha zako za umma namna gani, inatumia vizuri au visivyo? Yote hayo tungependa kuyasikiliza. Tuambie unaitwa nani na vilevile unatoka kaunti gani. Itakuwa vizuri zaidi tunapozungumzia maswala haya tunapozidi kusonga mbele. Ni kushirikishe Michael Agwanda. Tumewasikiliza wakazi kutoka Nakuru, Amsa Hamsa. Kuna wale wanasema kazi inafanyika, pesa zinatumika vizuri. Kuna wale wanasema kwamba kuna miradi ilianzishwa kikaumana, kila kitu kikasimama, hakuna kinachoendelea. Na tunapozungumzia hili, kuna hili suala la continuity ambalo linazidi kujitokeza. CPA Gitau amelizungumzia. Leo nikiingia kama gavana wa kaunti ya Kisii, nitaanza miradi mipya, ile ambayo Arati anayo nitaiacha. Ukiingia katika kaunti ya Homa Bay, mara nyingi utapata kwamba viongozi wengi wanaanza miradi yao mipya. Kwa mfano tukiingia pale Nakuru, Gitau ukiingia pale kama gavana, kuna miradi utaanzisha na kuna mingine ambayo itasalia imekwama pale. Labda Agwanda, tutatuaje hili zogo? Kwa sababu ni swala ambalo liko kila mahali, kwenye wadi, kwenye eneo bunge, kwenye kaunti na hata katika serikali kuu tumeyaona. Tufanyeje ili tuendeleze continuity, mamilioni yasiende hasara?
Josh, nataka kuongelea juu ya hao watu wawili ambao wameongea pale.
Nakuru.
Nataka Nakuru. Nataka kuangalia tofauti. Mmoja amesema ni mtaalam wa maneno ya uchumi na mwingine unaiona tu, unamwona tu vizuri, unaona ni mwanasiasa.
Naam.
Una mwanasiasa anaongea kama mwanasiasa na mwenye anaongea kama mtu ambao anaelewa uchumi anakueleza. Na mara huwa tunauliza tu, ukiona kama mamba ametoka bahari akakwambia kwamba kama let me make it in English. If you see an alligator coming out of the water and telling you that a hippo is sick, utamwamini ama utamwamini? Unanielewa?
Naam.
Huyo ni mwana economist anakwambia vitu sio vizuri sana, lakini mwanasiasa anakuja anasema vile vitu zinaendelea vizuri sana, na akupatii evidence vile zinaendelea, akupatii ni pesa ngapi zimetumika, akupatii pesa ngapi zimetumwa kule Nakuru, lakini mwanaekonomia anakwambia hii ndio vile vitu zinaendelea na, lakini sio nzuri, mpaka anasema gavana anafaa kupelekwa kamiti. Umeuliza swali, lakini kabla sija kujibu hiyo swali, nataka kukueleza kwa mkakati ya governance yenye iko pale pale, hiyo ripoti ya Nyakang'o, control of budget.
Naam.
Kwanza nataka kusema hivi, controller of budget is understaffed. Wako tu na representative moja kwa kila county. Umejua hivyo? Mmoja tu. Yule ndiye anafaa kufanya hizo approval, asaidie county wafanye budget alafu wapeleke kule. Hakuna mtu yenye ana audit kama ile approved budget inafanya. Unanielewa? Wanangoja ule mtu anaitwa auditor general akuje baada ya mwaka moja. Unanielewa? Na pale ukingoja mpaka mwaka moja, vitu vingi sasa zimeharibika pale. Unanielewa? Controller of budget anafaa awe na ofisi pale county, ile ofisi yenye imekuwa staffed, anafaa awe na auditors, at least physical analysts hapo ndani, na ili wawasaidie yule audit control of budget yenye mmoja tu amewekwa pale county. Unanielewa? So hapo ndio lazima tuangalie, kwa sababu hii kazi pia control of budget wanaweza sema kwamba kazi haifanyiki vizuri, lakini hao pia wako understaffed, so hawezi fanya kazi vilivyo, lakini wakipewa pesa ili waandike watu kadhaa hivi kila county, labda inaweza kusaidia kuaudit hizi vitu ili 26 counties ziwe ati hawezi kuwa approve budget yao.
Naam.
Kwa sababu hiyo wangeangalia kama ijaletwa Nairobi, unanielewa? Lakini hii kwa sababu wako na very few staff, hawezi fanya hiyo kazi nzuri pale county, unanielewa? Tukaona kwamba controller of budget anasema kwamba the biggest problem yenye counties ziko nayo sahii ni labda vitu vitatu. One ni hii tunaita deni, debts.
Unanielewa vizuri? Hiyo bajeti ukisoma hiyo ripoti. Na ingine inaitwa pending bills. Unanielewa vizuri ndugu yangu? Na anasema hii debt na pending bill inachukua karibu 50% ya budget ya county. Alafu baadaye unaona hiyo recurrent yenye ndugu yangu Geoffrey alikuwa anaongea juu yake. Na hiyo recurrent sasa shida yenye iko pale Joash, nataka kukuelimisha kidogo. Ndugu yangu Geoffrey anataka kuwa governor. Anaenda pale, anafikiria pale ni nyumba yake. Sijasemi wewe Geoffrey.
Kama mfano.
Kuelewa, ni mfano.
Kwa mfano, anafikiria pale ni nyumba yake, unanielewa?
Mfano. Ndio.
Geoffrey, mimi nakuia, wish you the best. Anaenda pale anafikiria sasa hapa ni nyumba yangu. Sasa nilipata wale civil servant wenye wamekuwa wakifanya hapa mwaka 10, mwaka 20, mwaka 30. Anasema nyinyi mkae kando, mimi nakuja na watu wangu.
Timu yako wengine hapo
Unakuja na timu yako. Sasa ile unakuja na timu yako, ujui hawa watu wenye unakuja nao lazima watachukua budget. Na hiyo budget hauna. Alafu unataka kuduplicate roles and responsibilities. Uko na my directors, uko na senior government officials enye ni career PP, permanent and pensionable, uweze kuwafukuza. Lakini unakuja na wale watu, alafu baada ya kuja na wale watu wanaanza kuangaliana. Unanielewa? Kazi haendelei. Overemployment ina shoot hiyo recurrent mpaka mahali ambao sasa uweze fanya development. Na development ni 30%. Hii maneno yenye umeniuliza, continuity of development programs and projects, not just in national government, not in the county, not in the constituencies, even in the wards, must be maintained. Na hiyo inaweza tu kuwa maintained kama tumefanya kitu moja inaitwa strategic plan. County strategic plan. Na hiyo county strategic plan inafaa kuleta ma MPs pamoja, ma ward reps pamoja, ma governors pamoja, inafaa kuleta hata senator pamoja, ili watu wajue kwamba tuko na plan na development plan ya county yetu. Na kama MP ame start a program, hiyo iwe kwa ile development plan, unanielewa? Enye huyo MP akienda, bado yule MP mwingine akikuja lazima imalizie, kwa sababu ametumia pesa ya umma, sio pesa yake. Mara nyingi Joash, tunaona hawa watu ambao tayari wamekuwa elected wanataka kubehave ni kama hiyo pesa yenye wanatumia sio pesa ya serikali, sio pesa ya mwananchi, ni pesa yake. Ndio unapata MP anakuja pale. Kama MP, mimi natoka kule Ndhiwa. Nimejua Orwoch Ojode alianza constituency office mahali inaitwa ward inaitwa South Kabuoch. Huwa nikipita pale bwana, naona kitu imekuwa pale, alijenga paka Linton level na bricks. Over 20 years hiyo kitu ijaguzwa tena, na tumekuwa na MPs wawili. 3 terms. Unanielewa? Sasa ni ilikuwa yenye ifaidishe wananchi ama ilikuwa ifaidishe MP Orwoch Ojode ambao tayari ameaga dunia? Lazima tuweke policy, na hiyo ni policy yenye tunasema kama ni siasa mbaya, maisha mbaya, kwa sababu kama hatufuati policy na strategic plan ya development, strategic plan ya county, tutajenga vitu na tukishajenga vitu tunaziwacha hapo, yule akija ataanza mpya. Hii maneno ya pending bills yenye tuko nayo mpaka sasa hii, serikali imetoa pesa mpaka nadhania partners wengine pia walitoa pesa ili pending bill ipunguzwe tu. Lakini mara nyingi wakituma pesa ya pending bill
inakuwa diverted.
inakuwa diverted. Na kwa nini hatuwezi shika governor kama ame divert pending bill ili ajue kwamba haiwezekani? Kwa sababu hatuwezi kuchukua kitu yenye kimombo tunaweza self responsibility. Kama umechukua pesa ya pending bill, serikali pia wanalia kwamba pending bill ilipwe. Kama umechukua pesa ya pending bill, mbona tuseme usipolipa hiyo pending bill, wewe paymaster utaenda kwa jela? Ili watu waanze kujua kwamba ni self responsibility. Lakini wanaangalia pending bill yenye serikali iko nayo. Pending bill yenye Uhuru Kenyatta aliwacha ilikuwa 690 billion. Sasa hii pending bill tuko nayo 1.3 billion ikienda ukule. Sasa wanaangalia trillion. Unaona? Trillion. Unaangalia ile pending bill pale unasema, kama serikali kuu hailipi, sasa mimi ni nani? Unanielewa? Unanielewa? Siasa mbaya, maisha mbaya. Lazima example itoke juu. Tukitaka hawa magavana wafanye kazi yao. Na Tusipoona kama serikali kuu inafanya kazi ambayo inafaa kufanya, hii maneno ya pending bill, alafu wahakikishe kwamba county pia wamefanya hii maneno ya pending bill na debts, ni kwa sababu, hebu acha nikupatie example nyingine hapa kidogo tu ya hiyo governance flaws, eh? MP, ukiwa MP siku wa leo, mimi nataka kuwa MP wa Ndhiwa na nimejua nitaichukua 2027, naomba sana. Ukienda pale ukawa MP, ndugu yangu Geoffrey, utaambiwa unataka loan ama unataka kuchukua loan kidogo. Utasema mimi nataka kuchukua loan, watakwambia basi Public Parliamentary Service Commission watakwambia tutakupatia loan, lakini sikiza ndugu yangu, tutakupatia tu loan ile unaweza kulipa kwa hii nafasi yako ya 5 years. Inamaanisha kama umebakisha mwezi 3 hivi utakuwa umemaliza hiyo loan. Kama hujamaliza hiyo loan watakata. Kwa nini magovernors wanatuweka kwa loan ambao hawawezi kulipa? That's a fundamental question we need to ask ourselves. Ni development gani yenye unataka kufanya saa hii ili waseme kwamba oh, hii loan mimi nimechukua, lakini nitatumia pesa, nitapata kickback, alafu tena hii loan sasa itakuwa transfer to the next government. Kwa nini? Kwa nini tunafanya kitu enye county, serikali kuu inafanya, na serikali kuu inafanya kwa sababu ya nchi yote? Na sasa makaunti wameingilia pale. Homa Bay mliona mtu alichukua loan ya ofisi 840 million, alafu baada kidogo another 1.4 trillion. Ya nini? Ya nini ndugu zangu? Inamaanisha kwamba wewe tayari hauna pesa.
Naam.
Kwa sababu hizo pesa zako umezitumia mahali yenye hata hazifai. Kwa nini hatuwezi ku live within our means? Wewe wachana na development, ugatuzi haiishi leo. Wachana na hizi development yenye unataka kufanya za 15 years. Wewe fanya chenye unataka kufanya ili uache kaunti yako bila deni, ile yule amekuja sasa aanze hapo na aendelee mbele. Na kama ni deni ambayo inafaa, tuangalie kama vile tunaweza kuandika vitu zingine kama ni grants, tunaweza ku create partnership na international community, tunaweza kusii serikali kuu waongeze pesa hata kama sio ile capitation ya county, ili makaunti ziendelee. Lakini magavana hawawezi kuweka deni na pending bill ati hawalipi ati kwa sababu hao hiyo kazi kandarasi hawakupeana au wanataka kupeana watu wengine. Hii ilikuwa pesa ya serikali na hii ni kaunti ya wananchi. Sasa huwezi sema kwamba kama mtu alifanya kazi kama huko au kukua ati sasa hawezi lipwa kama huko.
Naam, shukran sana mtazamaji. Huyo ni Michael Agwanda, ni mtaalamu wa masuala ya uongozi, na vilevile mtazamaji, hapa studioni niko naye CPA Geoffrey Gitau ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi. Pia mtazamaji, ukiwa pale nyumbani, tunakushirikisha kikamilifu katika masuala haya kwa sababu ni masuala ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Sema nasi, tupigie simu, tutumie ujumbe kupitia nambari ambayo iko kwenye kiwambo chako, nambari ya WhatsApp, na vilevile nitakuwa nasoma jumbe zako. Kikubwa zaidi, tuambie unatutazama kutoka kaunti gani, na hivi sasa tunapozungumza tukijadili matumizi mabaya ya fedha za umma, je, kaunti yako imetumia fedha zako namna ambavyo inapaswa? Je, kaunti yako inatumia pesa zako namna ambavyo zinapaswa? Kwa sababu ikumbukwe kwamba wewe kama Mkenya mlipa ushuru, hizo fedha ambazo kaunti inatumia ni fedha ambazo umelipa ushuru na ndiposa zinaitwa fedha za umma. Hayo yote tunayajadili hapa ndani ya TV47 tukikupeperushia taarifa hizi na vilevile kipindi hiki kutoka makao makuu ya utangazaji hapa jijini Nairobi, kukuweka sawa kwa sababu haya maswala yanakuhusu. Na hivi sasa nirejee kwako CPA Geoffrey Gitau. Tumezungumzia matumizi mabaya ya fedha, tumeona miradi ambayo imekwama, tumeona viongozi wakiendeleza siasa mbaya ambazo zinapelekea kuwa na maisha mabaya anavyosema Bwana Michael Agwanda. Tukizungumzia kuna zile fedha zinazokusanywa ama yale mapato ambayo yanakusanywa katika kaunti, tumeona kuna mianya mingi sana ambayo ipo na ni mianya ambayo inapelekea kuwepo na ufisadi. Wewe kama mtaalamu wa uchumi, tufanyeje ili tuhakikishe hii mianya ya ufisadi katika ukusanyaji wa mapato katika kaunti, ile wanaita cess, na vilevile kuna licenses, inadhibitiwa vipi ili hizi pesa ziwekwe kwenye kikapu ambacho kinajulikana na zisaidie mwananchi pale mashinani?
Asanti sana.
Naam.
Na nimeona pale Chalo
Mike Chalo, Nakuru.
Ako na ujumbe kwamba Nakuru ni baadhi ya zile kaunti 26 ambazo bajeti yao imekataliwa.
Naam.
Tunasema kwa huu mwaka financial year 2025 2026 ama mwaka 25 na mwaka 2025 mwaka 2026.
Na baadhi ya yale mambo yamefanya hizo bajeti kukataliwa ni ile hiyo threshold ya 30% ama asilimia 30 ya development funds, na pia kuwa na zile recurrent costs ziko overinflated. Zikiangaliwa zile mambo wanasema za kuendesha ofisi ziko overinflated. Pia kuna kutozingatia sheria zile za public finance management laws. Na kile kitajiri ni kwamba mishahara yatachelewa, kutakuwa na wanakandarasi ya wenye hawatalipwa, kutakuwa na madawa hamna hospitali. Na tukiangalia kama kaunti ya Nakuru, pale tunapata bilioni 16.9 kile kitengo ambacho kinatoka kwa national government. Na pale ile tunaitaga own source revenue, wameweza kujitafutia kama bilioni 3.4 hapo hivyo. Kwa hivyo zile ni pesa zinafaa ziweze kuendesha masuala ya Nakuru vile inastahili.
Ndio.
Lakini unapata recurrent expenditure ilikuwa asilimia 72, ambapo development ilikuwa asilimia 26. Kwa hivyo hawakuweza kufikisha kile kitengo, lakini bado hata hii asilimia 26 unapata ni bilioni 4.6. Bilioni 4.6 kwa miaka mitatu sasa, kwa miaka mitatu kwa huu mfumo wa hii serikali yenye tuko nayo, tunasema ni kama bilioni 12 nukta fulani. Ukigawanyisha na zile sub county za pale Nakuru, unapata kila sub county ingekuwa imepokea kama bilioni 1. Nikienda pale kwetu nyumbani Njoro, jameni, bilioni 1 nafaa niione na macho hivi, manake zile ni hela nyingi sana. Sifai kuwa hamuna matibabu, hamuna barabara nduni. Bilioni 1 bado ni hela nyingi sana, lakini bado ukiangalia, hata ukihesabu zile pesa tunaona ziko na zimetengwa kufanya development, bado hakuna kitu tunachokiona.
Ndio.
Na ndio maana unasikia kuna akaunti, nikija sasa penye unasema mambo ya revenue collection na ni njia zipi mtu anazoweza kuzitumia ili kuweza kuwa na mpangilio mzuri wa kuokota hela. Unapata kama pale Nakuru tunasema tuna akaunti 311. In short, hivyo ni kusema kuna njia 311 ambapo hela za watu za Nakuru zinaporwa. Maanake kuwa na akaunti 311, hizo ni njia, ni mashimo 311. Manake hufai kuwa na hizo akaunti zote. Kwanza huu mfumo tuko wa dijitali, unafaa tu kuwa na akaunti moja yenye ina receive either account moja tunaitaga revenue account na account nyingine ambayo tunaita operational account. Kuna ile account ambayo unatumia kupokea zile hela ambayo ni ya kupokea tu, ambao kuna ile account nyingine ambayo unatumia ni penye unafanyia malipo yako. Ndio hata mambo na audit, mambo na kureconcile matumizi ya pesa na zile pesa ambazo umepokea yanakuwa ya kwa rahisi.
Ndio.
Na wewe kama gavana penye umekaa unaweza yaona kwa dashboard yako. Unaelewa?
Ndio.
Pia kuna mfumo wa revenue collection. Na mfano mzuri naweza kupa ni nikiwa pale NHIF. Nilipata NHIF tukiokota kama 8 billion shillings. Na tuliweza kuongeza mpaka 65 billion shillings. Unaona? Na nini tulifanya? Kuweka tu ile tunaita revenue management system. Lazima ukuwe na mtandao ambapo unaona zile hela mnapokea. Siku hizi kuna mpaka kama ni wale watu wanalipa kodi za nyumba ama hizi rates za nyumba ama malaisensi za kuweza kufanya biashara, wanakuwa mpaka wako na ile barcode. Wewe kama ni mtu wa kufanya compliance, unaenda tu kuangalia huyu mtu amelipia ama hapana. Kuna njia mingi na mzuri unaweza tumia wewe kama gavana, wewe kama afisa ambaye unafanya kazi ya revenue collection kufanya ndio uweze kujua kile kitengo mumefanya, mumepokea. Unaelewa?
Ndio.
Kwa hivyo sioni sababu. Lakini kama uko na akaunti 121 ama kama uko na mashimo 121, basi pale utakuwa na changamoto. Utakuwa na changamoto.
Bila shaka.
Na kama pale kwetu Nakuru, mfano mzuri nasema tunafaa kuwa na internal revenue zaidi ya bilioni 6 kwenda bilioni 10. Manake Nakuru ni industrial hub. Nakuru ni kubwa kidogo kuliko hata Kiambu hapa. Na Kiambu amefikisha bilioni 6.
Unaelewa? Unapata hata Murang'a inaokota hela mingi internal revenue collection kuliko Nakuru. Aje sasa? Eh? Kwa hivyo pale ni uzembe iko. Mara wamefikisha bilioni 3 nukta kitu, mara wameteremka tena mpaka 700, milioni 700. Kwa hivyo unapata pale ile variation kuna shida. Lakini mimi ninajua kutokana na utafiti wangu na utaalamu wangu, Nakuru tunafaa tuwe tukiokota internal own source collection between 7 billion mpaka 10 billion shillings, ambapo hizo fedha zinafaa zisaidie ile kufanya kazi ya kaunti ikuwe rahisi.
Ndio.
Ugatuzi ilikuwa imeegezwa na ile njia ya kwamba kaunti inaweza kuwa inaokota hela nyingi mpaka inapea national government hela. Unaelewa? Sio lazima national government ndio ikue ikiteremsha hela pale chini. Tunafaa tukuwe na mipango yetu pale kama Nakuru.
Ndio.
Tuna rasilimali nyingi mpaka sisi tunasema national government, kama mnataka mkopo, muje hapa tuwakopeshe, tuwakopeshe, tuwapange hapa.
Tuwapange. Naam.
Unaelewa? Kwa hivyo kuna mambo mingi ya kufanya, na mimi ningesema devolution ilikuwa the best idea, lakini vile tunavyo implement ama vile tunavyoifanyisha kazi sasa, hapo ndipo kuna maswala kadhaa. Tunafaa tuweke mipango mizuri, manake ile devolution ndio itakuja kusaidia hii nchi, manake inaleta uongozi karibu na watu, inaleta development karibu na watu.
Naam, shukran sana. Katika suala hilo hilo, Michael Agwanda, tukizungumzia namna ambavyo ukusanyaji wa mapato unafanywa, alivyotaja kaunti ya Murang'a inatumia mfumo wa kidijitali wa kukusanya mapato ya kaunti, na ikumbukwe mwaka 2025, 2024 kaunti hiyo iliweza kutajwa kama kaunti ambayo imeboreka katika kukusanya mapato na kupitisha kile kiwango ambacho ilikuwa imeweka. Hivi sasa tukizungumzia kaunti kujisimamia, kuna uwezekano wa hivi karibuni, kwa sababu tunaona kwamba kaunti zinategemea sana ule mgao wa serikali kuu, ule mgao wa bilioni 400.
Mimi hasa nimekuwa kazi yangu muhimu sana imekuwa ya governance, consultancy na hata kurun NGOs.
Ndio.
Inamaanisha kwamba tumejua kwamba mara nyingi huwezi kuwa na fedha zote ambazo unazihitaji, lakini lazima ujue kuandika proposal, lazima ujue kwamba uko na partners, lazima ujue kwamba kuna watu wengine ambao wako na fedha na wanatafuta tu mahali wanaweza fanya kazi.
Bila shaka.
Umejua inaninusurisha sana nikienda nyumbani, alafu napata barabara ambao ilijengwa na serikali kuu, hata kama ugatuzi haikukuwa imekuja, mtu akaenda pale akaweka kamba. Umeona hayo maneno? Ameweka kamba. Sasa pikipiki ikija lazima watoe kitu, matatu ikija wale wanabeba rungu, unanielewa?
Na kuna wale wanabeba rungu.
Wanasema hawalipi.
Na hao wanachukua cash, hakuna maneno ati unachukua you know. Inamaanisha hii kitu yenye mbao inaitwa own source revenue ndio cash cows ya magovernors na wale ambao wanazichukua kwa barabara, barabara ambao hao wenyewe hawakujenga, serikali kuu ndio ilijenga, lakini wewe ukasema hii ni kaunti yetu sasa.
Ndio.
Kwa sababu kwa nini serikali kuu inaweza kuwapatia nafasi kuweka kamba kwa barabara ambao mtu hafai kusimamishwa isipokuwa polisi peke yake, kama anafanya search au anafanya kazi yake.
Ndio.
Nadhania greediness ingine imekuja kwa counties mpaka wanafikiria wanafaa kupata pesa kila mahali, lakini mara nyingi unapata hiyo kamba pia kwa hizi mabarabara za udongo, Murram Road.
Murram Road.
Na hiyo Murram Road sasa haipitiki, hata gari haizi pita pale, lakini unapata mwenyewe ameweka kamba. Inamaanisha sisi tunachukua, lakini nyinyi hatutawaletea pesa hapa mahali tumeichukulia. Kila mahali ambapo tunafaa kuchukua pesa ya wananchi, kama ni soko, kama ni barabara, lazima tuhakikishe kwamba hiyo soko kuna choo pale, kuna watu ambao wanaifagia pale, wanafanya usafi pale, Kuna watu labda wanapiga rangi, unaona, unanielewa? Kuna labda kuna sewage pale, kama sio sewage ni ile choo ambao imejengwa vizuri ambao watu watengeneza mahali pa kuosha mkono, lakini mara nyingi wanachukua fedha pale kwa wachuuzi kila mara, lakini hakuna services yenye unaopeana back. Unanielewa? Inakuwa dismatch. So unaona sasa watu wanaanza kufanya hii banta. Leo mnakupatia ya serikali, kesho itakuwa yako, alafu sasa hiyo yako itakuwa kidogo kidogo. Sasa wale ambao wananusurika sana ni wale ambao wamewekwa pale, ambao wanachukua hizo fedha. Unanielewa? Ukauliza swali, continuity itakuwa namna gani? Wanaweza kuisustain bila kupata pesa kutoka kwa serikali kuu ama la? Mahali tuko sasa, counties hawawezi kusustain themselves kwa zile own source revenue, kwa sababu ukiangalia tu recurrent peke yake hawawezi, kwa sababu kama recurrent ni over 50% ya kwa kaunti zingine, inamaanisha kwamba hawawezi. Na hao 70%, zingine ni 70 or 80%.
Hata sio 50, 70, 76, 80%.
Inamaanisha kwamba kama ni 80% na 80% labda 6 billion is almost about 4 billion, unaelewa? Eh? Sasa na hao wana collect 700,000, unafikiri wanaweza hata kulipa workers? Hawezi lipa workers kwa own source revenue. Inamaanisha kwamba hawa magovernors hawafikirii outside the box, alafu hawasemi kwamba tukichukua pesa ya wananchi tuwapelekeni service ili wajue kwamba hiyo pesa yao imetumika. Zile mabarabara za Murram Road waangalie kwamba hizo mabarabara zimekuwa nini imejazwa vizuri na tinga ikakimbia pale, ili watu wakikimbia pale na pikipiki au pia wajue kwamba tumelipa ushuru, lakini sasa tuko na barabara nzuri.
Naam.
Wale wa soko wajue kwamba hey, tunalipa ushuru lakini sasa soko iko safi. Unanielewa? Ushuru kitu enye serikali kuu na serikali ya ugatuzi lazima uangalie ni kwamba wale ambao wanatoa ushuru wamejua right yao na wamejua chenye wana expect, na usipowapatia hiyo ndio unaona malumbano sasa. Hiyo unaona sasa kama watu wana evade taxes. Hiyo ndio unaona sasa mtu anasema kama ilikuwa shilingi 10 wacha nikupatie shilingi 3, alafu sasa hiyo ya serikali tusipate. Hiyo ndio unaona hiyo fluctuation ya hiyo own source revenue, kwa sababu saa zingine ni 1 billion inarudi mpaka 700 million. Hiyo 700 million sio hati ya watu wako kuwa na pesa, kwa sababu hakuna siku unaweza kusema kwamba juzi tulikuwa watu milioni 1 hapa kwa market na kesho next year sasa imereduce, sasa tuko 700,000 700,000. Hapana, namba ya census huwa inaenda juu, inamaanisha ushuru inafaa kushuka kwenda juu kila mwaka, sio kurudisha chini. Na ikirudisha chini inamaanisha wale ambao wanachukua hiyo ushuru mfuko yao inajaa na maisha yanaendelea. Na ukitaka kujua kama ugatuzi inafanya vizuri sana, enda sasa vijijini, utaona manyumba kubwa, unauliza huyu anafanya wapi?
Nini ya nani?
Huyo ni wa kaunti. Imejulikana tu.
Bila shaka.
Sasa sio ugatuzi haikuletwa ili watu wenye ambao wanafanya ugatuzi, wenye governors wawe na mali ambao hawajui hata imetoka wapi, lakini ingefaa iwe ya mwananchi ambao ako chini, ili yeye pia apate nafasi ya kuwa na barabara nzuri, awe na maji, stima imekuja karibu, shule ni nzuri, shule za chini ziwe nzuri. Unaona, hiyo ndio kwa sababu gatuzi ilikuja. Na ni mbaya sana tukiona magavanas wetu wakikimbia na ndege kila mahali, lakini wale ambao wanawalinda hawawezi hata kuafford baisikeli.
Bila shaka.
Huyu ndugu yangu alibongea juu ya disposable income. Unajua shida ya Kenya ni moja tu, kuna wale wako nayo na hiyo ni labda 10%. Na hiyo 10% sasa nataka control 90% of the population. Inamaanisha wenye wako nayo ni wachache sana, wenye hawana hawana. Mpaka saa hii vile watu wanapeleka watoto wa shule, nimepata phone calls zenye sasa wewe unafikiria hata nikiwa president siwezi, kwa sababu kila mtu anakuambia shule uniform, anakuambia nini. Na umejua shida iko ambao sasa unasema kama tungekuwa na disposable income, watu wachache sana wangekuwa na kupiga simu watu wanataka karo.
Bila shaka.
Naam, shukran sana Michael Agwanda, shukran sana CPA Gitau kwa mchango wenu. Mtazamaji, mazungumzo haya ni ya kusudi kuhakikisha kwamba tunakufahamisha, tunakuelimisha ili uweze kujua haki zako na vilevile ujue namna ya kufanya maamuzi unapowachagua viongozi wakati ambapo tunazungumzia ugatuzi, kwa sababu hivi sasa utafiti umefanywa, tumefanya taarifa, unapata kwamba viongozi tu wanajifaidi wao kwa wao. Ikifika wakati wa kampeni, basi ndo wanakuja kwa upesi na kuweza kuwapa vitu ambavyo vinawavutia ili mnawachagua tena kama wapiga kura, na tutahakikisha mnaelimika na vilevile kupata ufahamu wa maswala haya, kwa sababu ni maswala ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Sema nasi tuzidi na mjadala huu tunapozidi kusonga mbele. Hivi sasa nataka nikupeleke kaunti ya Kiambu ambapo mwandishi wetu Ephantus Githua ameandaa sauti na vilevile video za wakazi wa kaunti hiyo, baadhi ya wakazi wa kaunti hiyo kuzungumzia mjadala huu. Hivi sasa hebu tuwasikilize.
Unahitaji fedha ili tupate maendeleo katika kaunti za mashinani, kwa sababu ile nafasi kubwa ambayo inafanyika katika serikalini ni kaunti ambayo wanafanya ile kazi kubwa sana katika mashinani, kutengeneza mabarabara na kufanya maendeleo ya kila town iko chini ya county government, na pia watu wa mashinani wanahitaji kuwa county inaendeleza mbele. Kwa hivyo ugatuzi unahitaji fedha, na ndiposa katiba mpya ambayo ilikuja ili iweze kusaidia mtu wa mashinani kupitia serikali ya ugatuzi ambao ni ya county government, ili waweze kuleta maendeleo katika mashinani na mwananchi aweze kupata huduma na njia ambayo inafaa. Kaunti zote katika Jamhuri ya Kenya hawa ndio karibu sana na mwananchi kupitia MCA ambaye yako katika grassroots. Kwa hivyo wakati wamekosa budget ya kufanya kazi, itaathiri mwananchi wa kawaida katika hali ya maendeleo, na yale mambo ambayo mwananchi wa kawaida anahitaji ataathirika. Kwa hivyo wanafaa wapatie ugatuzi fedha na hiyo budget wapitishe ili tupate maendeleo kama mwananchi wa kawaida aweze kunufaika kupitia ugatuzi na kupitia serikali za kaunti katika Jamhuri ya Kenya. Kama hii huduma ya hospitali ilipatiwa na katiba ikawa iko chini ya kaunti za katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo wakati kaunti imekosa fedha au wamekosa kupatia fedha, mwananchi wa kawaida ambaye anahitaji huduma ya afya atakuwa ameathirika sana, kwa sababu akienda katika hospitali atakosa dawa, atakosa huduma za dharura. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambao itakuwa inaathiri kwa njia kubwa sana mwananchi wa kawaida wakati ugatuzi unakokosa kupewa fedha.
Kwa majina naitwa Chege Martin. Kulingana na vyenye tumeona hazipatiani pesa zenye zinatosha kulingana na ile mambo inatakikana kwa county. Kuna mambo kadhaa imekatizwa juu ya kukataa kupea county government pesa zenye zina. County government zinataka pesa mingi ndio ziweze kushikilia huduma za nchi na za county na waweze kuhudumia watu kulingana na mahitaji yao. Watu wamekuwa wengi sasa, hata county government zinataka pesa mingi ndio waweze kuhudumia watu. Government inataka pesa lakini hawapatiwi. That's to say that there is a sabotage between the national government and the county government.
Wilson Kimani. Maneno ya serikali sisi ni ma promise kila day, daily daily tutatengenezewa, lakini hatuoni matunda. Shaina nastahili niwe na shade, nastahili na mambo mingi, lakini hii county government ni mapromise peke yake. Wanakuja hapa wanatuambia watatutengenezea, lakini hakuna kitu inatengenezwa.
Kutopitishwa kwa bajeti ama kuidhinishwa kwa bajeti kutaathiri sana utendakazi katika kaunti, sababu kaunti huwa zinategemea sana ama haziwezi fanya kazi bila bajeti, sababu isipofanya bila bajeti, kusipokuwa na bajeti, matumizi yote yatakuwa ukiukaji wa sheria. Hii ama huu ukiukaji unasababishwa na kutengeneza sheria mbaya. Watu wenye tulichagua katika jimbo zetu Hawafuati maadili yanayohitajika katika utengenezaji wa bajeti, na ikifika kule huwa inakataliwa. Jambo la pili, kuna hii sabotage kutoka kwa national government, sababu ni kama kuna mashindano kati ya serikali za county na serikali ya kita, ama na serikali ya kitaifa. Wanapotumia idara kutoidhinisha bajeti, wanataka county ziwe ni kama zinabembeleza serikali ya kati, na tunaomba rais, hii maneno ya kusema ati bajeti ama pesa zote za county zikuwe kwenye zikiwa controlled from a central point is one of the reasons they are using to sabotage this whole thing. Gatuzi inahitaji fedha zaidi, sababu gatuzi, serikali gatuzi ndiyo ile sehemu ya chini sana yenye inafikia mwananchi. Sababu ya kuleta ugatuzi ilikuwa kuleta maendeleo hapa chini kwa mwananchi, na yule kiongozi wa chini zaidi mwenye anafikia mwananchi ni yule wa serikali gatuzi. Haifuati mikakati mingi kufanya hiyo maneno like in the national government. Katika serikali ya national kuna mambo mingi yenye hutendeka bila mwananchi kujua, lakini katika serikali gatuzi hapo ndio mwananchi huwa anahusishwa zaidi katika kuamua yale maendeleo yatakuja. Serikali za kaunti zinahitaji fedha zaidi, sababu huko ndio kuna mahospitali, kuna shule za chekechea, ndio ndiko kuna maneno ya kilimo. Kama huko kwetu Kiambu ni kaunti ya ukulima, wanahitaji fedha zaidi sababu yale mambo yote yanayozingatia economy yako katika serikali gatuzi.
Na mtazamaji, ni hisia za wakazi kutoka kaunti ya Kiambu, taarifa ambayo imeandaliwa na mwandishi wetu wa eneo hilo Ephantus Githua. Hivi sasa mtazamaji, tuelekee maeneo ya Taita Taveta. Mwandishi wetu Julius Mariki Mwakivu pia anazungumza na baadhi ya wakazi wa Taita Taveta. Mariki, iwapo unanipata, wakazi wanasemaje?
Nam, shukrani sana Joash Onsare kutoka studioni. Na leo hii nimeweza kujiunga na baadhi ya wakaazi kuweza kuzungumza nao katika swala zima la mjadala wetu, tukiangazia swala zima la ugatuzi na matumizi ya fedha. Nitakwenda kupatia fursa kusikia baadhi ya kauli za wale ambao nimezungumza nao. Je, maoni yao ni gani katika mjadala wetu leo hii?
Maoni yangu, sioni kama ni ukweli vile magavana wanadai kwamba ugatuzi haujafadhiliwa ya kutosha. Naweza sema kwa miaka tangu ugatuzi umeingia, kuna sehemu tofauti tofauti zimefanya mambo ya kuonekana. Nafikiri ni uongozi binafsi wa eneo. Kama hakuna uongozi wa sawa, utaona kwamba haujafadhiliwa ya kutosha. Tunaweza sema kweli hautoshi, lakini je, ile kidogo ambayo umepata mumeitumia namna gani? Ile kidogo ambayo unasema kwamba haitoshi, mbona haionekani kwamba imefanya hivi ikashindikana? Ukweli ni kwamba usimamizi unaweza kuwa changamoto kubwa zaidi kwa maendeleo ya ule mgao ambao unatolewa. Kwa hivyo hatuwezi sema kwamba ufadhili wa counties ama wa ugatuzi hautoshi ama ni kidogo, inategemea na matumizi yake. Wale ambao wanasimamia katika serikali hizo za kaunti, je, wanasimamia vile inavyopasa? Na wakitaka iongezwe, wako na mikakati gani ya kuona kwamba ikiongezwa itamfaidi yule mwananchi ama ni kujitakia makuu wenyewe?
Kuna machache kwanza tunaweza kujivunia kuhusu ugatuzi, maana kitambo kidogo ilikuwa kuna huduma tulikuwa tunataka tuzipate, lakini tunakuwa tunazifuata mbali. Lakini leo hii kupitia swala hili la gatuzi, huduma hizi zimekuja karibu na mwananchi. Mojawapo nikisema kwamba huduma za kiserikali, huduma za afya, huduma hata za shule, hasa hizi vyuo vya kiufundi tunaona vikiboreshwa kwa njia ya ugatuzi. Hata mabarabara, kuna sehemu mabarabara ziko na changamoto kubwa, hata za miji, lakini kupitia kwa sera ya ugatuzi tunaona kwamba kidogo miji inaanza kubadilika, ila tu changamoto kubwa ni kwamba tunapoona kwamba bajeti za kaunti zinatengenezwa na zinaenda zinakataliwa, hivyo ina maana kwamba kuna dosari katika kukadiria mapato yako unayopata katika kaunti yako. Maana nadhani hiyo ndo swala nyeti. Huwezi kadiria bajeti kubwa na mapato yako yenyewe hayakuruhusu. Sasa pengine magavana wanaochaguliwa sasa, tunapochagua viongozi Tuangalie ufahamu wa mtu mnaompea jukumu hilo la gavana. Maanake naamini kwamba gavana lazima niwe ni mtu ambaye kwanza anaelewa na mambo ya hisabati vizuri, na pili kujenga uchumi. Maana gavana si mwanasiasa kwa mtazamo wangu. Gavana hatakani kuwa mwanasiasa, atakana mtu mwenye ufahamu wa kuweza kutengeneza kama director ama manager, is the manager of the county. So mimi naamini kwamba tunapochagua mtu ambaye haelewi, lazima kutakuwa na changamoto kwa kaunti hii.
Kusema tumetenga, tumetenga, tukatenga, hiyo haitasaidia. Lakini ufadhili kama ni siku fulani, iwe ni hiyo siku ufadhili, pesa ziingie kwa akaunti za ugatuzi. Zikisha ingia ndio watapangilia. Wengine wako na wafanyikazi wengi kushinda kiasi, wengine kuna ghost workers wengi sana. Sasa hatuwezi kuelewa. Utakuta mkubwa fulani ako na ghost workers kama 10 hivi ama watano. Huo ni ule mshahara wa mwananchi. Sasa sioni haja ya fedha ziongezwe kama usimamizi bora hautakuwako. Sioni haja ya kuongezwa, lakini kama usimamizi utakuja sawasawa na ufanywe kikamilifu na kuwe hakuna ufisadi, ugatuzi ni kitu ya mwananchi ya kuletea mwananchi serikali karibu na yeye.
Na ndio maoni yao kuhusiana na swala hili zima, wengi wakizungumza kuhusiana na swala zima la usimamizi ndilo limekuwa tata katika kaunti. Naregesha usukani kwako studioni kuendelea na mjadala huu. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta. Kwako studioni.
Shukran sana Julius Mariki kutoka kaunti ya Taita Taveta. Collins Kiplangat kutoka Kericho, hivi sasa unazungumza na baadhi ya wakazi kutoka kaunti hiyo, wanasemaje kuhusu mjadala huu? Kiplangat?
Naam, Happy New Year Joash. Tunaamini kwamba ni mwaka wa baraka, na tukiangazia leo suala la siku ya leo ambayo ni matumizi mabaya ya fedha haswa katika kaunti. Je, hapa katika kaunti ya Kericho matumizi imekuwa namna gani? Kumbuka Joash, miezi michache zilizopita kumekuwa na joto la malumbano baina ya wawakilishi na gavana wa Kericho Daktari Eric Mutai kuhusiana na matumizi ya fedha. Nitakuwa tu nikihusisha baadhi ya wakazi kutoka kaunti hii waweze kutuelezea hisia zao ni zipi, na je, fedha zimeweza kutumika vyema katika kaunti hii. Labda tu ukianza kwa majina utuelezee hisia zako ni zipi, na je, maoni yako ni ipi kuhusiana na swala la siku ya leo?
Asante sana TV47, tunashukuru sana kwa nafasi hii ambayo mmetupatia ili tukague mambo ya kaunti vile inaenda kaunti ya Kericho. Kwa hivyo matumizi ya pesa Kericho County ni mabaya sana, sababu imeonekana ya kwamba hawa wanapitisha pesa mamilioni ama trilioni ya pesa ambayo inaingia katika kaunti ya Kericho. Lakini tukijaribu sasa kuangalia ile matumizi ya trilioni ya pesa ama bilioni ya pesa, hatupati mashinani. Hatujui hizo pesa wanapitiza alafu wanaweka wapi? Tukiangalia kama ile wakati gavana wetu Dr. Eric Mutai alifanyiwa impeachment sababu ya 80 million, 80 million ya pesa ilienda, na hatujaambiwa hiyo pesa ilienda wapi. Sasa tunashangaa kama wananchi wa Kericho, tunasema haki ya wana Kericho iko wapi? Tazama, ma MCAs walifanya kazi yao wakati walienda kustaki gavana, maseneta pia wakaangusha hiyo bill, lakini hakutuambia hiyo 8 million itapatikana lini. Kwa hivyo tuko na matarajio ya kwamba Dr. Eric Mutai labda atarekebisha baada ya hii mwaka moja ambayo imebaki, Ndiposa tuone ile pesa wanapitisha ifike kwa ground. Ukiangalia kwa mabarabara ile pesa wanaweka, ndugu yangu, unapata wanatengeneza, wanasema ni 10 kilometers, lakini ukifika mahali ambapo inastahili kutengenezwa anatengeneza 5 kilometers. Hiyo zingine iko wapi? Sisi asante sana TV47, thank you.
Shukran sana. Ni maoni ya mkazi mmoja tu. Na kabla sijamalizia niweze kumshika mmoja pia mhudumu wa bodaboda, uweze utuelezee, je, magavana wengine huwa wanasema kwamba labda pesa hazitoshi. Je, kwako, kwa mtazamo wako, ni pesa hazitoshi ama labda pengine matumizi mabaya?
Kweli asante sana, asante sana. Kwanza asante sana kwa runinga yetu ya TV47. Nikitangulisha majina, mimi najulikana kama Peter Kigen. Mimi ndio mwenyekiti kwenye kitengo cha uchukuzi cha bodaboda hapa Ainamoi, eneo bunge la Ainamoi sub county. Vile vile nikiongea nawakilisha waendeshaji wa pikipiki katika jimbo letu. Kiukweli umeyataja mambo mawili matatu kuhusiana na bajeti ya jimbo letu. Kwanza kabisa, jimbo letu hatujapata kupata ile uhalali ama uhalisia wa maneno. Ya kwanza ni kwa nini bajeti huwa kila mwaka unakuja na tunahusishwa kama public participation. Kuna ile CIG na kuna hii ADP, Annual Development Plan, na ile ya CIG yote. So sisi tunaonaga kama wakaaji wa Kericho tunaenda pale tunajumuika na tunashirikiana na hawa kuunda haya bajeti, hata Annual Development Plan. But sisi kiukweli kuna bajeti mingi inatolewa sana kwa vitengo mbalimbali, na unapata pia hiyo vitengo ilikuwa inapitishwa tu kwa Annual Development Plan, lakini hasa tunarudishwa kama huu mwaka tutarudishwa tena tufanye Annual Development Plan, na ile hali ile past 3 years or 2 years hatujaambiwa zile tulipanga zimefika wapi. I hope sasa imefika wakati pia kwenye jimbo letu kuwa pesa haiwezi vujwa hivyo kienyeji. Tunataka saizi kama kuna kuwa na plan ya pesa fulani, bajeti, hayo malengo ya hiyo bajeti yatimie ama yafike hata asilimia 80 ama 90, ili hata turidhishe wananchi wa Kericho. Sisi kama wananchi tunatoa maono ya maendeleo, lakini pale mnaweka bajeti, unapata pale imewekwa milioni 10, milioni 20, milioni 5. Hasa kwenye kitengo chetu kulikuwa na bajeti ya hizi mavuli, hizi mashades. But pia vile vile tunaona wawakilishi wodi walifanya kazi yao, ambapo tunawashukuru pia, walipitisha bajeti. Sasa tunataka kujua executive inafanya nini ile implementation ifanyike, maanake pale ni kupitisha na hapa ni implementation. So tungeomba kabisa hii vitu tunaona kama ni kaa hakuna uwazi kwa upande wa tusema hakuna ile utendakazi unaonekana.
Naam, asante sana kwa wakati wako. Kabla sijamalizia uweze kutueleza, ukianza kwa majina, je, unaonaje matumizi ya fedha hapa katika kaunti ya Kericho? Gavana anafanya vyema katika kutumia pesa hizo vilivyo?
Naitwa Evans Kemboi. Katika kaunti yetu ya Kericho, matumizi ya pesa kweli ni mbaya, ni mbaya. Hata wakati hiyo 80 million ilipotea, waliimpeach governor, baadaye akaenda akarudishwa, lakini hatukuambiwa kama hiyo pesa ilikuwa recovered ama iliendaje. Kaunti ya Kericho wanafanya kazi kama hapa njia ya Nyakacho kuingia Baraka hivi, kuna lami iliundwa kilomita 1. So hatujui hiyo kilomita 1 iliundwa na pesa ngapi, alafu mbona haikuendelea? Ni hiyo tu.
Naam, shukran sana. Kama ulivyosikia Joash, hayo tu ni baadhi ya kauli za wakazi kutoka kaunti hii ya Kericho, wakisema hapa katika kaunti ya Kericho pesa ama bajeti, fedha za kaunti hazijatumika vilivyo. Kutoka eneo hili sina la ziada ila kurejesha usukani kwako. Mimi ni Kiplagat Collins, kwako Joash.
Naam, shukran sana Collins Kiplangat ukitujia mubashara kutoka kaunti ya Kericho, ukitupa hisia za wakazi kuhusiana na namna kaunti inatumia pesa za umma, na ni vizuri zaidi pia mtazamaji kukushirikisha. Sema nasi kupitia nambari ambayo iko kwenye kiwambo chako na tutumia rafa kupitia WhatsApp. Tutasoma jumbe zako kadri muda unavyozidi kusonga. Hapa studioni siko peke yangu, niko naye Michael Agwanda, ni mtaalamu wa masuala ya uongozi, na vilevile mtazamaji, niko naye CPA Geoffrey Gitau ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi. Na wadau, mmeweza kusikiliza walichokisema wakazi kutoka mashinani. Nikianza naye Bwana Agwanda, umesikiliza hisia kutoka Kiambu, kule Taita Taveta na sasa kaunti ya Kericho. Labda Wakenya wameamka katika kufuatilia fedha zao au bado tuna safari?
Bwana Joash, tumesikiza Kericho, Nakuru, Taita Taveta na Kiambu.
Naam.
Na ukiangalia hizo kaunti nne, tunaona kwamba mtu mmoja tu pale Nakuru alisema kwamba vitu ni vizuri. Hawa watu wote,
asilimia kubwa.
Asilimia kubwa sana. Inamaanisha hizi kaunti nne, labda hata Nakuru walikuwa moja moja, lakini inamaanisha karibu asilimia 70 ama 80 wanasema pesa ya kaunti haifanyi kazi nzuri. Na hiyo inatuleta kwa kitu ya pili.
Ndio.
Watu wamejua ni nini wanafaa kupata kutokana na zile fedha zinapeanwa kwa counties.
Naam.
Unanielewa? Unaona, ukienda Nakuru unapata kwamba watu wamejua kwamba milioni 800 ilipotea.
Ndio.
Na wanasema kwamba gavana hao walipelekwa mpaka kwa Senate. Baada ya kupelekwa Senate akaachishwa huko na senators ambao pia wanaelewa system. Wanasema masenators walimwacha, lakini vile walimwacha hawakuwaelezea kwamba hii 800 million yao ilienda wapi.
Ndio.
Inamaanisha gavana wa Nakuru atakuwa na shida mno wakati wa 2027 kwa sababu hawa ni wananchi wake yenye wanasema kwamba wewe bado umeiba pesa yetu milioni 800 yenye tunahitaji kwa sababu hatujui mahali ilienda.
Naam.
Unanielewa? Hivyo ndivyo itakuwa kwa hizi kaunti zote, Nakuru, Kiambu, hata Mombasa, kila mahali ambao tuko na shida, ambao wananchi ni kama wamejua kwamba fedha zinapotea, watu watakuuliza, kwa sababu umeona hii asilimia kubwa sana ya watu ambao wakisema kwamba pesa yetu haitumiki vizuri.
Ndio.
Nataka kuwakumbusha watu wetu.
Ndio.
Mara nyingi kama baba alikuwa, magovernors ama ma MPs hawakuwa wanafanya kazi ngumu. Hata hii maneno ya kufanyia watu wako, kama umejua wewe uko na baba, hakuna shida, kwa sababu baba atashika mkono wako na arushe juu, na upate kuwa governor, upate kuwa senator, upate kuwa ward representative na upate kuwa MP. Unanielewa?
Ndio.
Baba hayupo sasa. Hakuna mtu ambao atakurusha mkono juu ili upate kazi yako. Saa hii itakuwa ile kazi ambao ulifanya ndio watu watakuuliza. Kama ulifanya kazi mbaya, watu watakupatia kura. Kama ulifanya kazi nzuri, watu watakupatia kura. Na lakini wamebaki na nafasi kidogo, nafasi kidogo sana, kwa sababu uchaguzi itafanyika August. Na saa hii inamaanisha mko tu na mwaka moja na mwezi 8 peke yake. Inamaanisha kwamba kama haukukuwa unafanya kazi vizuri kwa sababu ulikuwa umejua wewe uko kwa mirengo wa ODM ama Wiper, na kama Kalonzo akishabeba mkono wewe utakuwa unakuwa tu elected kwa sababu wewe ni mtu wa ndani wa ndani kabisa. Haitafanyika. Magovernors lazima watoke wanaofanyia wananchi kazi. Kazi sio hii maneno tunafanya, tunasema kila mara, unaenda kwa mkutano, mazishi, na unasema vitu yenye unataka kufanya.
Bila shaka.
Sasa hii magovernors hawana ile leeway ya kusema vitu yenye wanataka kufanya. Sasa hii lazima waanze wabadilishe maneno ya communication, na waanze kusema hivi, hii na hiki ndio nimefanya, lakini sasa nimebaki na kidogo ambao labda nataka kufanya, kwa sababu hamna nafasi, hamna nafasi. Na mahali wizi imetokelea, tafadhali, kama wewe umejua ni governor, lakini kazi imekuwa ni ngumu kidogo, wewe anza kuweka vitu kwa sanduku yako, ili hata usirudi tunataka uende kusimama.
Funga virago.
Funga virago. Kama Nakuru tumejua gavana wa Nakuru yeye alikuwa ng'ambo kule, akivijinjari tu, hatujui vile alikuwa anavijinjari, lakini ndugu yangu amejua, labda alikuwa ana catwalk tu, unaona, na watu wake hapa wanasema kwamba madawa hazikuwa kwa hospitali. Development, St. Mary's Hospital ilikuwa up in arms kwa sababu hospitali ya wanamishonari ambayo imekuwa ikifanya pale kwa mwaka nenda mwaka rudi, sasa hakuna renewal ya lease. Unanielewa vitu kama hizo?
Ndio.
Magovernors ambao wamefanya second term, nyinyi pia tunataka tuwapatie notisi.
Kwa sababu mnaweza fikiria sasa mimi naenda nyumbani hakuna shida. Mkiwa na hali ya uwizi na mkafanya utapeli na vitu ambazo zitakuwa zimeumiza macounties, nataka tu kuwajulisha EACC ama serikali wakiweka faili yako mahali, ufikirie saa hii hawajakukujia, hao watakufuata. Na tumeona wengine tayari wameenda jela kwa sababu ya hizi vitu ambao walikuwa wakifanya, kama wa Kiambu na hata hapa wa Nairobi ambao alikuwa hapo awali. Lazima mjue kwamba mmepewa nafasi ili mhudumie watu wananchi, sio kujihudumia wewe binafsi, sio kujiibia wewe binafsi. Na mara nyingi najua nataka kuuliza swali.
Ndio.
Hawa magovernors na wale ambao wanafanya na hawa magovernors ambao wamekuwa wanaiba pesa ya county, unamuibia nani? Ama unaibia nani hiyo pesa? Wewe binafsi ama familia yako? Lakini fikiria kidogo, kama ni familia yako, tafadhali ujiulize, nikienda kwa mtoto wangu ama bibi yangu nikamuuliza kwamba nataka kuiba pesa kwa county na nataka nikuibie ili uwe na maisha mema hapo mbele. Hebu sikiza, unafikiria mtoto wako atakwambia baba iba ama mama iba? Hatakwambia, atakwambia la. Kama unataka kuniibia mimi sihitaji hizo fedha. Hizi fedha yenye tunataka kujibia, na tunaona Bwana Raila Amolo Odinga si ameaga dunia. Hakuna mtu ambao ataishi hapa forever. Unanielewa?
Ndio.
Wewe unataka kuiba pesa ya wananchi, na halafu baada ya kuiba pesa ya wananchi utaaga tu hivyo, hatutakuzika na hizo pesa. Alafu watoto wako ndio utawacha kwa shida, kwa sababu ukiwacha mali nyingi sana watoto wako sasa ndio wataanza kupigana wenyewe. Alafu watakuwa na familia yako ambao utaweka hapa ukifikiria unawaibia.
Ndio.
EACC pia lazima, nikimalizia, wafanye kazi yao.
Naam.
Sio kwa sababu amejulikana na anaonekana na rais kila mara, sasa tuweze kumshika. Mshikeni hata rais pia, labda hao ambao wako karibu na yeye, wengine pia anataka tu washikwe, lakini EACC hawataki kuwashika kwa sababu ni watapeli na wale wameiba serikali. Au pia washike tu, alafu usikie kama rais anasema usimshike. Unanielewa?
Ndiyo.
Lazima watu wao accountable kwa zile vitu za wananchi ambao wamepewa, wafanye kazi nzuri ili Kenya iendelee, na tusipofanya hivyo Kenya itaendelea.
Naam, shukran sana Michael Agwanda kwa kauli hiyo. Ni kushirikishe CPA Gitau. Hivi sasa tumekuwa kama taifa tunalenga Vision 2030, na ilikuwa ni vision ambayo ilikuwa imeanzishwa na hayati Mwai Kibaki, akazungumzia mambo mengi chini ya ule wenyekiti wa Kibaki wakati huo. Hivi sasa tunapozungumzia Vision 2030, kuna baadhi ya kaunti ambazo zingali kule chini, maendeleo hakuna, wakazi wanataabika kila wakati. Unadhani tutafikia Vision 2030 kikamilifu namna ambavyo ilikusudiwa?
Asante sana.
Ndio.
Kwanza ningesema hivi, kwa zile video tumeona hapo, kitu kimoja kinatokezea vizuri, ile tunaita civic knowledge. Wakenya wako na civic knowledge ya kutosha, maanake unasikia wenyewe wakikwambia rasilimali zetu kitengo ni hiki, hazijafika, hazitumii vizuri. Wanaweza kusoma ripoti ya Auditor General, wanaweza kusoma ripoti ya Controller of Budget na wakajionea wenyewe uongozi wenye wako nao unawaendesha aje.
Ndio.
Ile tu ningetaka kuambia Wakenya ni kwamba hiyo civic knowledge wako nayo waitumie ama waigeuze kuwa chombo cha kujichagulia viongozi. Watumie huo ujuzi, hiyo knowledge wako nayo, waitumie kujichagulia viongozi wapya ifikapo mwaka tunaoendelea hapa mbele 2027. Na haswa watu wangu wa pale Nakuru, ningependa kuwaambia munajua mambo, munaweza tafsiri ripoti ya Auditor General, muweze kufanya kauli inayofaa tukienda hapa mbele 2027.
Ndio.
Umeuliza mambo ya Vision 2030 na kuna kitu kingine wanaitaka County Integrated County Development Strategic Plan. In short ni strategy ya county. Manake ile Vision 2030 ilikuwa inafaa ikuje ipasuliwe kwa hizi maeneo zetu za ugatuzi na kila kaunti iweze kuwa ikijua tutachangiaje ndio nchi iweze kufika pale Vision 2030. Lakini shida ni hili, sisi wenyewe kama Wakenya Maanake ile Vision 2030 ilikuwa imeundwa wakati Kenya bado hakukuwa na ugatuzi. Hata serikali yenyewe ya national, wewe unaniambia inaangazia Vision 2030 ama walisahau? Hata wanajua, wanakumbuka? Sasa itakuwa ni ngumu sana unauliza makaunti ziangazie Vision 2030 na national government yenyewe sasa wameanza kutuambia ni mambo na safari kwenda Singapore tukipitia Canaan. Sasa wewe unaelewa hayo mambo? Ha? Kwa hivyo mimi nikiangalia ninaona kwamba tumepoteza mwelekeo pale kabisa, na tunafaa tuje tuketi chini kuanzia national government na to craft a new strategic plan for this country penye tunataka kuelekea na kukuwe na mipango maalum ya kufuatilia hayo mambo. Niliona wafanyikazi wengine pale wa serikali wakubwa sana, wengine ndio wenye wanasimamia hafla ya uchumi, economic advisors, wengine ndio wanasimamia hafla ya uchairman wa KRA, wakisema kwanza kwamba ufisadi hawezi kutuzuia kusonga mbele. Sasa ukisikia matamshi kama yale, na sio matamshi tu, haswa wenye kuyatamka ni kina nani, unaona kweli kwa hii nchi tuko na shida. Tuko na shida maanake ufisadi, na haswa ufisadi wetu sisi hapa Afrika na Kenya unakuwa na ule ufisadi, si hata ufisadi kule ni kumaliza kila kitu. Ni ukipata ng'ombe badala ukamue maziwa, wewe unakata unajua inaitwaje ile matiti ya ng'ombe ya kubebea maziwa, unaichonga yote. Ukipata mti wa matunda, badala uchukue tunda, unakata mti unaenda. Kwa hivyo ufisadi wetu ni ufisadi mwingine wa kumaliza. Kwa hivyo hii nchi kwanza tunafaa tumalize kitu na tunachokiita ufisadi, ndio tuweze kuona kwamba rasilimali za wananchi zimefanywa kazi ile zimetengewa. Na ukitaka kujua ni kama hilo swala nilikuwa nakuambia kwa kile kiganda kimejengwa pale Naivasha. Manake unaweza uliza njia za ufisadi ni zipi? Ni njia nyingi sana za ufisadi. Kama sasa hiyo ni njia moja ya ufisadi, milioni 243 hazipo.
Ndio.
Manake kama ziliingia kwa ule mjengo na mjengo hausaidii watu, hizo pesa ziko kweli? Hazipo. Kuna kile tunaita return on investment, na hapa ndio wakati tunasoma masuala ya public policy, masuala kuhusu na return on investment, social goods, lazima zile tunazoziita social goods zikuwe zinaangazia kusaidia mafamilia, kusaidia wakaaji waweze kujiinua kwa maisha. Ndio maana tunajengaga barabara, ndio barabara isaidie watu wote kuweza kujipangia maisha yao, manake hakuna kila mtu hawezi jengea barabara. Kwa hivyo tuna swala lile tumekuwa tukikosa kufanya ni kwamba do our social goods, do we work out the return on investments of our social goods where we are putting our investment? Tunaangaziaga kwamba zile investment zinatuletea yale mapato yanafaa kuleta. Si kusema tu kwamba ni pesa ya umma imwage tu vile unaweza kuimwaga. Lazima ukuwe na hesabu. Hii pesa tunafanyia hapa ni nini tunaangazia kupata tukishafanya hivyo. Na kwa hivyo mimi naweza sema hivi, Kenya kuna rasilimali za kutosha, makaunti zetu zina rasilimali za kutosha. Kuna makaunti zingine viongozi wao unajua wanaishi hapa Nairobi, hata wafikagi kule mashinani, unaelewa? Na hata ndio niliona kulikuwa na mjadala mwingine tunaulizana kwa huu mfumo wa mashule kugawa wanafunzi wataenda wapi? Nyinyi kwa kaunti yenu mmekataa kujenga mashule, sisi kwa kaunti yetu tumejenga mashule, alafu sasa unanitolea wanafunzi kwenu unawaleta kwa kaunti yangu. Kuna haki pale kweli? Wewe umeshindwa kujenga mashule kwenu, alafu unachukua wanafunzi wako wanakuwa distributed kwa makaunti zingine zenye wenyewe wameangazia shule zao, wenyewe wamekuwa wakijenga shule zao, wamekuwa wakiweka rasilimali zao kwa shule zao. Kwa hivyo lazima kuwe na mipango maalum, na ndio maana huu mfumo wa ugatuzi watu waweze kujionea na kujua kwamba wananchi wa hiyo kaunti ndio wanafaa wafaidike kwa zile rasilimali zimesemekana ziende kwa hiyo kaunti. Niliona pia kuna shida kidogo pia, maanake walipunguza zile hela, ile share ya equitable revenue wameipunguza kidogo, badala iongezwe. Na unajua kwa kikatiba bado hatujafika ile threshold ya How much our devolved funds, how much of our funds should move to the devolved units. Bado kuna swala hapo nyeti na lazima pia liangaziwe, manake kaunti zinafaa zipate rasilimali zao vile inavyofaa. Alafu ni wananchi wa ile kaunti kuweza kujua kwamba waweke viongozi wao kwa ratili, wajue watachukua viongozi wapi wenye wanaweza tumia zile rasilimali kwa njia inayofaa, ndio maisha yao iweze kuendelea mbele.
Bila shaka. Shukran sana CPA Gitau kwa kauli hizo. Michael Agwanda, hivi sasa tukizungumzia huu ugatuzi na matumizi mabaya ya fedha, awali angalau uligusia kwamba kuna control of the money that goes to the counties, na tunapozungumzia political interference unapata kwamba kwa asilimia kubwa siasa zinachangia sana katika matumizi mabaya ya fedha. Kwa mfano, utapata kwamba kuna mgao kiasi fulani ama serikali kuu imesema kwamba sasa because ili eneo ni ngome kwa mfano ya kiongozi huyu, lazima tuwekeze ili tuweze kuwavutia zaidi. Katika suala kama hilo linaathiri vipi ugatuzi na pia linachangia vipi matumizi mabaya ya fedha za umma? Kwa sababu sidhani kwamba mtu anaweza toa pesa zake kwa mfuko hivi aseme kwamba wacha niwafanyie kitu fulani kwa upesi na hakuna faida atapata.
Mara nyingi tumeona kama kuna counties zingine ama constituencies zingine ambazo zimekuwa na fedha nyingi kuliko zile ambao wamekuwa allocated. Tumeona kwamba constituency ambao Kenya wamekuwa wakiongelea mara nyingi imekuwa Kiharu, mahali Ndindi Nyoro alikuwa na kazi ambayo alifanya kwa shule. Hiyo sio ugatuzi, lakini ukiangalia kazi ambao alifanya wakati alikuwa chairman wa budget in parliament, ilikuwa kazi ambao hakuna mjumbe amewahi kufanya kwa constituency yake ever. Tumejua kwamba kuna makaunti zingine kama Nairobi, tumejua kwamba serikali kuu saa zingine lazima wapeane pesa kidogo. Tumeona kazi ambayo imekuwa ikifanyika kule Homa Bay, ambao watu wamekuwa wakijiuliza kwamba ni kazi ya serikali kuu, ni pesa ya serikali kuu ama ni pesa ya ugatuzi. Sasa swali yako iko on target kabisa. Na tumeona kwamba wanasiasa wengine wakisema kwamba hakuna kazi in terms of development ambayo imefanyika Homa Bay, kwa sababu kazi imefanyika Homa Bay city town hapo ni ya pesa ambao President Ruto ndiye alileta akaweka pale. Sio ni ubaya kama unaweza kuwa na urafiki na rais wako ili aelekeze fedha zingine ambazo sio zile zimetengwa hasa kwa ugatuzi.
Ndio.
Inamaanisha ile ya ugatuzi mnaweza kaa nayo. Kumbuka kwamba pesa ambao inaenda kwa ugatuzi ama kwa counties ni 15% peke yake. Unanielewa? Inamaanisha serikali kuu bado iko na 85%, asilimia 85 enye inaitumia tu. Na hizi pesa sio ati inafaa tu kutumika Nairobi. Hizi pesa zinafaa zitumike katika kila pembe ya nchi yetu ya Kenya.
Naam.
Mara nyingi vile umesema, siasa huwa inafanya watu wengine wanaweza pata na watu wengine hawapati, wakose. Kwa muda mrefu sana Western Kenya ilikuwa kwa opposition. Hawa hawakukuwa wanapata bridges, hawa hawakukuwa wanapata barabara nzuri, hawa hawakukuwa wanapata vitu mingi yenye tunasema infrastructure development. Hawakukuwa wanapata. Hiyo pesa ilikuwa inakuja Nairobi, hiyo pesa ilikuwa inaenda Kiambu, hiyo pesa ilikuwa inaenda Nakuru. Na Nakuru naona mwenyeji hawa pia anasema hiyo pesa haikuwa inaenda pale sana. Lakini tumejua kwamba industries nyingi ziko Nakuru vile alivyosema. Serikali kuu inafaa kuongeza pesa serikali ya ugatuzi. Ndipo wakaona since hii pesa inafaa kukuja na haikuji, tunaweza pata namna gani? Wakaform hiyo friendship na rais, na wakasema labda tukiwa marafiki na rais na serikali kuu, zingine labda zinaweza kuja hapa. Lazima tupush ili serikali kuu iongeze pesa yenye inaenda county mpaka 30%. Lakini kabla hatujafanya hivyo, Lazima tuangalie kama hii ugatuzi inafanya vizuri na kama kuna kitembele ambazo tunafaa tuziangalie. Watu wengine wanasema kwamba gavana sasa anafaa kuwa CEO ili arun counties vizuri, tuwache wanasiasa wafanye kazi yao. Wengine pia wanasema kwamba governors pia wanafaa kuwa wenye labda tayari tukiwapigia kura ni wale ambao wamefanya kwa sehemu mbalimbali, kama huyu alikuwa CEO na tukaona kazi yake amefanya, ili awe anakuja pale na hii strategy ya kurun county.
Ndio.
Lakini mara nyingi haifanyiki hivyo kwa sababu wale ambao tunawaweka ofisini na hali ya kura tumeona sio mara nyingi ni wasomi, mara nyingi pia sio wale ambao wako na experience, ni wale ambao wanaweza kupeana pesa nyingi kuliko wengine, ni wale ambao wanaweza kupiga kelele kuliko wengine, ni wale ambao tayari wanaweza kurarua shati na kukimbia, na wale ambao tumeona saa zingine wakienda kwa maandamano na tunasema sasa hii ni qualification nzuri sana, unaweza kuwa gavana, unanielewa?
Walio na sauti ya juu.
Tuliona pale nadhania mahali hapa Central, mama mwingine ako governor pale. Alikuwa minister na akatolewa kwa sababu ya kazi mbaya yenye alifanya pale, alafu baadaye akawa gavana, na watu wakasema Martha Karua ambaye alikuwa contestants wake akasema huyu mama hawezi kuwa hapa, na labda akasema, nakumbuka alisema hata ni mwizi sana. Na wale watu pia hiyo county wakasema tu wewe tuachie tu hii mwizi yetu ndio tunataka. Unanielewa? Mtu amekwambia tu vizuri sana kwamba kuna hitilafu ya huyu, huyu ni kama ako na shida, amefanya hapa na pale na haijakuwa mzuri sana. Sasa mbona mnataka kumuelect? Wakasema huyo ndio sasa, huyo ni mwizi wetu tunamtaka. Alafu baada ya siku chache tukaona hiyo kaunti yake ndio ilikuwa na problem kuliko kaunti yoyote, kwa sababu doctors walienda strike pale more than 6 months, kama wako tu strike, hakuna mtu anatibiwa hospitali, hakuna mtu anaweza enda kwa kaunti nzima, unanielewa?
Naam.
Tukiendelea hivi hatuwezi kuendesha ugatuzi vizuri.
Naam.
Lazima tuangalie na tuchukue hii discourse hii ya county government vizuri seriously, na tuanze kuongelea, kwa sababu saa hii imepita mwaka ngapi? Saa hii tuko mwaka ya 13 tangu ugatuzi anze. Inamaanisha it is time after 10 years in governance, after 5 years mnafaa kufanya mna evaluate kitu imefanyika na imefanyika aje, na tunaweza kubadilisha vitu namna gani, tunaweza kuendelea. 10 years sasa ni serious discussion yenye hata kama ni constitutional change lazima tuangalie. 13 years saa hii tungeshaona kwamba inatusaidia ama haitusaidii, na kama wananchi pale wanasema ni kama haitusaidii sana kwa sababu magavanas na wale wanafanya nao wanaiba pesa, lazima tuanze kubadilisha hii, kwa sababu kama haisaidii na fedha zinakuja pale chini, ni kwa nini tuna continue to do the same thing tuki expect a different change?
Naam, shukran sana Michael Agwanda kwa kauli hizo na vilevile kuzungumzia swala hilo. CPA Gitau, hivi sasa tunapokamilisha ni vizuri nikupe nafasi, kauli zako za mwisho tunapokamilisha awamu hii ni zipi?
Asante sana TV47. Na tena sana nikuwashukuru kwa kunipa fursa hii kuweza kujadili mambo ambayo yanahusia nchi yetu, yanahusia makaunti zetu, na ni swala nyeti ambalo tunaliita ugatuzi na utumiaji wa fedha. Mimi ningependa kusema hivi, niambie Wakenya kwamba elimu tuko nayo kama vile tumeona pale, elimu tuko nayo, tuko na ile tunaita civic knowledge ya kutosha, na serikali itaundwa na wale viongozi wazuri ambao wameteuliwa pale kuendesha hafla. Manake hafla za serikali zinafaa zipangwe na watu, ndio tujue tuna mipango mizuri ya economics ya kuweza kuendesha nchi yetu. Kwa hivyo ni Wakenya wenyewe wakae na wajipange na wajiamulie viongozi. Na vile tumesema, kiongozi si ule mwenye kupiga kelele zaidi. Ofisi haihitaji kelele. Ofisi inahitaji mwenye kuweza kutenda kazi. Kwa hivyo pale ni Wakenya wakae, na haswa watu wangu wa pale Nakuru. Pale Nakuru tunasema hivi, tumeona huu uongozi wenye uko, hii serikali yenye iko hapa sahi. Hii serikali yenye iko hapa sahi, wakati waliingia wakafunga hospitali. Kidogo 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 hivi, Wakaanza kujenga manyumba zao pale. Ile kitu tunaweza tu sema pale wamedeliver. Gavana alienda miezi 7 akarudi amedeliver mapacha. Hiyo tu ndio delivery yenye tunaona pale Nakuru. Otherwise barabara ni duni, hospitali hamna dawa. Ukienda pale PGH watu wanalala watu wanne kitanda kimoja. Watoto juzi uliona video hapo, watoto wanalala nje. Nje wameenda kutafuta huduma ya afya na hawawezi pata huduma ya afya. Kuanzia mpaka dispensary kuna shida. Kwa hivyo ni sisi wenyewe wakaaji wa pale tujiamulie kiongozi wetu anayefaa ni nani. Na mimi naambia wakaaji wa Nakuru niko pale tayari, wakiniangalia hivi waone mimi natosha, basi mimi niko tayari kuwahudumia.
Naam, shukran sana CPA Geoffrey Gitau kwa kauli hizo. Nikupe dakika moja Michael Agwanda, kauli zako za mwisho ni zipi?
EACC waangalie sahihi magavanas, majority leaders za counties ambao tayari wanaona kwamba wanataka kuwania viti mbalimbali kule counties, tayari wanatumia magari za counties, wanatumia fuel ya counties, wanatumia hata fedha ambazo zimeibwa pale counties. EACC waangalie, kwa maana hii ni pesa ya wananchi ambao wenye wako kwa ofisi wanatumia kwa hali mbaya ili wawe mbele ya watu wengine. Unanielewa? Na wa document hata hizi pesa ambazo watu wanatumia sana ambao tumejua wako kwa ofisi na hawana biashara lolote ambao wanafanya, lakini ni ile pesa ambao wanapora kwa ofisi ndio wanapeana watu. EACC and NIC, NCIC waanze kuangalia hizi ili tukifika wakati wa election wachukuliwe hatua, kwa sababu ni pesa yetu ambao tunafaa kuhudumiwa nayo, ndio wanatumia sasa kuanza early campaign yenye hata IEBC hawajatangaza kwamba campaign ianze, unanielewa?
No.
Alafu mimi nimetoka Ndhiwa, nataka tu kuuliza gavana wa Homa Bay County angalie mabarabara ambazo ni under ugatuzi, under Homa Bay County, ambao ni mbaya na haipitiki. Tumejua Ndhiwa Sugar inatoa cess pesa nyingi sana ambayo inaenda pale county government. Hiyo pesa irudi ili isaidie kwa barabara zile zimeharibiwa na zile tinga ambazo ziko kwa barabara zetu kila mara. Sasa hii kuna barabara nyingi Ndhiwa haiwezi pitika. Na sio zile barabara za NGCF, National Government, CDF, ni barabara za counties. Lakini kitu yenye unaweza pata Ndhiwa pale ni picha ya ward representative na picha ya gavana ikisema hii wanajenga hii barabara, lakini hiyo barabara haipitiki. Ni kwa nini mweke picha pale za ward rep na mweke picha pale ya gavana kama barabara haipitiki, na nyinyi mnafaa kutengeneza hiyo barabara?
Watu wafanye kazi.
Fanye kazi.
Naam, shukran sana mtazamaji, ndo hapo ndo tunafunga kazi ya mjadala wa siku ya leo ya ugatuzi kuhusiana na matumizi mabaya ya fedha. Nimekuwa naye Michael Agwanda, ni mtaalamu wa uongozi na vilevile ni mchambuzi kweli kweli katika masuala hayo. Amekuwa mshauri katika masuala ya uongozi na ndiposa tuko naye studioni. Vilevile mtazamaji, nimekuwa naye CPA Geoffrey Gitau ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi na vilevile tumeweza kusikiliza hisia zake. Asanteni sana, tutawaalika tena.
Shukran.
Asante sana.
Na mtazamaji, hao wamekuwa wageni wetu. Najua pia umeweza kutoa mchango wako kwa njia moja au nyingine kupitia kwa wanahabari wetu kule mashinani. Vilevile tumekushirikisha kupitia mitandao yetu ya kijamii na tunakupakulia haya yote mubashara kutoka papa hapa TV47. Shukrani za dhati kwa kikosi chote pia kwa kufanikisha awamu hii. Awamu ifuatayo ni kuhusu taarifa ambazo zimechipuka kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Tunapunga unyunyu, tunarejea. Wanakwetu wananiita Joash Onsare.